Katika mdahalo wa kielimu kati ya Mwalimu Francis Ndacha na Ustaz Kisedee Shabani. Na kuna mada ambazo zimechaguliwa ziko mbili kwa leo, ambayo kwa neema ya Mwenyezi Mungu na mimi tutaenda kuzimaliza vizuri, ingawa tumechelewa. Kwanza tukumlazi na samani sana kwa wote ambao mmengojea muda huu ambao ulikuwa ufanyike saa 4 kamili mpaka saa 11 jioni. Ya mada ya kwanza ni nani Muhammad alitumwa na nani? Hii ni mada imechaguliwa na upande wa Kristo, kwa Ndacha ataenda kuisimama nayo. Na mdahalo huu ni kati ya Mwalimu Ndacha na tena na Ustaz Kisedee Shabani. Kulingana na hii mada ambayo tumeichagua upande wa Kristo, ataenda kuipandisha Ndacha kwa dakika 20 bila kuchelewesha muda. Mwalimu Ndacha, nikuombe uchukue nafasi hii kupandisha mada hii. Karibu.
Asante. Asante kwa muda ambao nimeweza kupata niweze kupeleka mada ya siku ya leo. Ingawa nilitarajia niweze kupata muda mwingi kwa sababu mada hii ni kubwa, ingawa kwa bahati mbaya walimu wa Kiislamu wakaja kwa kuchelewa. Kwa hivyo muda ambao umepatikana ni muda mchache ambao nitaweza kuutumia vizuri kufundisha ulimwengu ya kwamba Mtume Muhammad ambaye leo anaaminika katika dini ya Kiislamu hajatumwa na Mungu, na aliyemtuma Muhammad naenda kutoa Muhammad alitumwa na nani? Kwa sababu leo Waislamu wanawekelea kwamba Muhammad alitumwa na Mungu. Hiyo ndio sababu ya kuomba mada hii. Ilikuwa nimeiomba makusudi. Nilikuwa nimeiomba makusudi. Kitu cha kwanza katika Biblia, tumeruhusiwa kuwakataa manabii ambao Mungu hajawatuma. Na nikianza na andiko la Mathayo 7 mstari wa 15.
Inasema Mathayo 7:15.
Nasikia wanasema safi na wangoja. Twende.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo.
Aha.
Lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Subiri. Lengo langu katika kutoa mada hii ni kwamba tumehatarishwa, tumeonywa tujihadhari na manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni wale ambao Mungu hajawatuma. Mungu hajawatuma. Hao ndio wanaitwa manabii wa uongo. Na leo tutajua ya kwamba Muhammad ni nabii wa uongo tutakapojua ya kwamba Mungu hajamtuma na tutoe aliyemtuma ama alitumwa na nani. Nisaidie 14:14 kitabu cha Yeremia. Sasa watu wengi leo wanategemea Qur'ani. Huwezi kuwa mwizi alafu wewe tukuhoji utuambie ati kwamba wewe mimi si mwizi. Inawezekanaje wakati wewe ndiye mwizi? Tunatafuta ushahidi kwako wakati tunakuhoji wewe ndiye mwizi, alafu tuje tukuulize wewe ni mwizi? Huwezi kutuambia wewe ni mwizi. Kwa hivyo hatuwezi kumtegemea Muhammad atueleze habari zake, lazima tuangalie nje ya namna alivyopata utume wake kando na hii Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani yeye mwenyewe anajitangaza, mimi ni nabii nimetumwa na Mungu. Huo ni uongo. Soma msomaji kwanza.
Inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Inasemaje? Ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu.
Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, Sikuwaamuru.
Mimi sikuwatuma, wala sikufanyaje? Lakini wanapokuja wanakuja wakidai wametumwa na nani?
Na Bwana.
Na Mungu. Lakini Mungu anasema sijawatuma, ni jina langu wanatumia, lakini mimi sijawatuma. Kwa mfano, nisaidie Qur'ani 13:43. Leo Muhammad mwenyewe anajishuhudia ya kuwa yeye ni mtume wa Mungu.
Hatuwezi kutegemea ushahidi wake. Tunapomchunguza yeye, lazima tuangalie sehemu ambaye yeye mwenyewe tutamjua kwamba hajatumwa na Mungu, kando na yeye mwenyewe. Soma msomaji, inasemaje?
Inasema, na wanasema waliokufuru,
Sasa hapa Muhammad anasema, wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yetu yenu.
Sema. Hapa kuna ujanja usiposikiliza kwa makini. Hapa tunaambiwa Muhammad ni kama anaongea na mtu mwingine ambaye anamwambia sema. Sasa kama anamwambia sema, inatakikana huyo mtu aseme, waambie wewe ni nabii, wewe umetumwa na Mungu. Lakini maneno haya yana ujanja wa Muhammad, sio Mungu. Soma msomaji, maliza.
Inasema, sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume, kuwa mimi ni mtume.
Sema. Kwamba si kuwa wewe ni mtume. Sasa hapo hakuna mwingine anayesema Muhammad ni mtume, ni yeye mwenyewe anasema ati Mungu ni shahidi yake ya kwamba yeye ni mtume. Ni yeye anajisemea mimi ni mtume. Hayo maneno ya Muhammad si ya kweli, ni ya uongo, kwa sababu hakuna mahali Mungu amewahi kumuongelesha Muhammad, hakuna mahali, wala hakuna mahali Muhammad amewahi kusikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu hajawahi kusikia sauti ya Mungu, ndio maana leo tunataka kujua aliyemtuma Muhammad ni nani. Hiyo ndio mada ya leo. Sasa katika Qur'ani 7:158 aya ambazo Waislamu leo wanazitegemea kuambia watu duniani ati ya kwamba Muhammad ametumwa na Mungu ni maandiko ambaye Muhammad mwenyewe anadai. Na kama utapata andiko linasema tumekutuma, Mungu hahusiki hapo. Msomaji soma.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Ndio. Enyi watu, unaona anajishuhudia yeye, hakika mimi ni mtume wenu, hakika mimi ni mtume wenu. Swali, we yule aliyekutuma wewe ndio uwe mtume nani? Hiyo ndio ile kitu ambaye leo tunataka tujue, nani aliyemtuma Muhammad. Sasa katika Qur'ani 4:79 ndio tunaanza kuingia katika mnakasha kamili sasa. 4:79 Qur'ani inasemaje?
Inasema, wema uliokufikia
Sasa hapa tunaambiwa wema uliokufikia wewe Muhammadi,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
twende, na ubaya uliokufikia, twende.
unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi.
Nasi tumekupeleka kwa watu.
Sio nasi nimekupeleka kwa watu, kwa sababu kama angetumwa na Mungu, Mungu angesema kama mtasema nasi ni Mungu ni sawa, lakini andiko lingekuwa nasi nimekupeleka kwa watu, sio nasi tumekupeleka. Kwani atakuwa ametumwa na Mungu wangapi? Kwa sababu andiko linasema nasi tumekupeleka kwa watu tu, nasi tumekupeleka kwa watu. Sasa kama andiko hili mtadai ya kwamba ni Mungu anayezungumza, itakuwa basi ni kikundi cha Mungu ambaye walimtuma Muhammad, kikundi cha Mungu. Lakini kwa sababu Mungu hajamtuma Muhammad, hapa ndipo tunataka tujue kikundi kilichohusika kutuma Muhammad, hicho kikundi ni akina nani? Kwa sababu Mungu hayuko ndani ya hicho kikundi. Soma msomaji, maliza.
Endelea kusema, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Twende. Na Mwenyezi Mungu, Mungu amejiondoa na Mungu ameondolewa katika utumaji, ya kwamba yeye, na ninaomba sitaki uje uniambie ati sijui Yesu kaenda akateremka. Hapa mada ni Muhammadi, hapa mada ni Muhammadi, ya kwamba Muhammadi katumwa na nani? Hii aya ambaye nimeitoa, kuna kikundi cha watu ama kikundi cha wale waliomtuma, lakini Mungu alikuwa shahidi wakimtuma, sio Mungu alimtuma. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo Mungu hakumtuma Muhammadi. Kuna wale waliomtuma Muhammadi, Mungu akiwa shahidi. Sasa leo Waislamu ukiwauliza habari za utume wa Muhammadi, kulingana na vile wanavyoelewa Waislamu wa leo, wanaelewa utume wa Muhammadi umepatikana kwenye pango la Hira kule Maka. Kwa sababu gani? Kuna kitabu ambacho kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Shehe Abdalla Farisi, kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe.
Nisomee ukurasa wa 12. Kuna mahali wanasema Muhammad alifika miaka 38. Akiwa na miaka 38 ndio amehamia kwenye majabali, kwenye pango. Huko ndiko tunaambiwa alienda kuupokea utume wake huko. Soma msomaji tusikie.
Inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kashatimiza miaka 40, siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii.
Ndio. Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Sasa hapa unajua ukiwa mtu mwerevu unatakikana kusikiliza maneno ya mtu. Na ndio unaona mtu anapelekwa kotini anafungwa kwa sababu ushahidi wake unaonekana ni wa uongo. Sasa hapa tunaambiwa ate kwenye pango Muhammad alipatana na malaika wa Mungu anaitwa Jibril au Gabriel. Mimi nasema hapa katika mibari hii, Muhammad hajawahi kupatana na nabii na malaika wa Mungu anaitwa Gabriel ama anaitwa Jibril. Huo ni uongo. Huo ni uongo ambao unaenezwa na Waislamu leo. Teremka chini.
Inasema alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia.
Ndio. Safi kabisa. Kwanza tunaambiwa alienda kupokea utume, lakini kwenye pango wanasema alienda kufanyiwa vituko. Salimu kama msomaji.
Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe,
Sasa mtume akawa na hofu, akarejea kwa mkewe.
akamhadithia, akamhadithia,
Akafanyaje? Akamuhadithia.
na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda,
Hakuna nabii yoyote ambaye amewahi kwenda kupata utume akirudi kwa nyumba ana homa. Akirudi kwa nyumba ana homa. Muhammad anatuambia amepatana na malaika kulingana na kitabu hiki cha Waislamu. Amepatana na malaika Gabrieli, lakini anaporudi kwa bibi yake anarudi akiwa na homa. Alafu anatuambia wamepatana na malaika. Malaika anakupa homa. Homa ndio utume. Soma msomaji.
akataka afunikwe manguo mara na kusema, najihofia nafsi yangu,
Ehe. Ndio. Sasa kulingana na kule juu ambaye tumesoma, tunaambiwa ati alikutana na malaika, lakini anaporudi kwa bibi yake anamwambia bibi yake, ninahofia, ninahofia nini?
nafsi yangu kuchezewa na mashetani, mashetani, mashetani.
Nafsi yangu. Atakuchezewa na nini? Kuchezewa na nini? Sasa iweje anatuambia huko kwa pango wamekuwa na malaika, lakini akifika nyumbani ana hofu, anasema ninaogopa, ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo ina maana kwa ushahidi wa Muhammad kwenye pango alitokewa na mashetani, lakini kwa shehe anasema aliyemtokea ni malaika Gabrieli. Lakini Muhammad mwenyewe anapomwambia mke wake anamwambia mimi kwenye nimetoka kwa pango ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Twende.
Anaendelea kusema
Ndio.
kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Safi. Ndio.
Bibi Khadija pale akamdikiza,
Bibi Hadija akafanyaje?
alimdakizi, akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa hayo.
Endelea. Akamwambiaje? Wacha hayo, sio tupe habari.
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Wewe sasa huwezi kuchezewa na mashetani.
Shetani hawezi kukuchezea mtu mwenye sifa zako.
Unaona, mwenyewe anasema mimi nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yule anamwambia hawezi kuchezewa na mashetani ni bibi yake na ako nyumbani, yeye hakuwa kwa pango. Muhammad alikuwa peke yake kwa pango na yeye anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani, lakini bibi yake anamuondolea hofu. Anamwambia wewe hauwezi kuchezewa na mashetani. Twende.
Endelea kusema, mimi naona umeshakuwa mtume.
Ndio. Mimi naona si unaona utume kwa bibi yake umeanza kupatikana, alafu unakuja kuwekelea Mungu. Utume huo ushapata, bibi kampa utume Muhammad. Kwa hivyo kwanza, mtu wa kwanza kuhusika kwa kupeana utume kwa Muhammad ni bibi yake Bi Hadija. Huo ndio wa kwanza. Amesema mimi naona wewe ushapata nini?
Utume.
Tupe habari.
Inasema mtume alipochukua usingizi,
Mtume alipopatwa na usingizi,
alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake
sasa tunaongeza wa pili. Bibi Hadija akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Naufal,
Bwana Waraka bin Naufal, padri wa Kinasara, akamjuvya haya.
padre wa Kinasara, akamwambiaje?
Yule padri akamwambia, yule padri akamwambia,
Rudia. Sasa yule padre anamwambia Hadija, anamwambiaje?
utume huo kashapata utume mumeo, mumeo.
Nani? Sasa akapata utume nini? Kwa hivyo wa pili anayepeana utume kwa Muhammad Anaitwaje?
Waraka bin Nawfal.
Wa kwanza anayepeana utume kwa Muhammad anaitwaje?
Bibi Khadija.
Msimuwekelee Mungu. Mungu hajahusikana katika utume wa Muhammad. Sasa wakati Qurani hii inapoandikwa utume ushapeanwa na hawa. Sasa katika Qurani ndani utasikia Muhammad ni mtume, Muhammad ni mtume. Sio Mungu anasema, ni hawa. Ni hawa. Sasa ili ujue ni hawa, kulingana na vitabu vya Kiislamu wanasema Muhammad alipata utume wakati ana miaka 40 na, lakini utume wa Muhammad ulikuwa umepangwa akiwa mtoto, akiwa mtoto wa siku 7 alikuwa ashapewa utume akiwa mtoto. Lakini leo Waislamu wanatuambia, oh, Muhammad amepata utume, ametokewa na malaika Gabrieli kwenye pango. Malaika Gabrieli hawezi kutokea mtu na akose kujitambulisha. Ndio naona shehe, hakuna mahali Muhammad amewahi kusema kwa pango nilitokewa na malaika. Hakuna. Ni katika Qur'ani 96 katika maelezo ya aya ndio watatumia hao. Hawawezi kutumia aya kutoka kwa Muhammad. Wanatumia maelezo ya shehe. Shehe akisema aliyetoka kwa pango alikuwa malaika. Kwani shehe na Waislamu hawa tofauti ni nini?
Hakuna.
Si ni hivyo hivyo tu kama hawa.
Naam.
Hata kama ni hawa waandike, si wataandika ni malaika.
Naam.
Lakini Muhammad mwenyewe kutoka kwa mdomo hajawahi kusema nilitokewa na malaika kwa pango. Alienda kwa bibi yake akamwambia ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Mashetani.
Mashetani. Sasa tunauliza shehe, wewe shehe, wewe ambaye umetafsiri Qur'ani hii tunatumia, Shehe Abdalla Farisi, tuambie utume wa Muhammad ulipangwa lini na ulipeanwa lini? Nisaidie maisha ya Mtume Muhammad iliyoandikwa na Shehe Abdalla Farisi ukurasa wa 5. Tupe habari.
Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake.
Ndio. Nani? Yaani alienda akaitwa nani? Babu yake Abdul Muttalib. Huyu babu yake Abdul Muttalib aliitwa wakati Muhammad amezaliwa. Twende.
Babu huyu alifurahi sana na akamfunika manguo mjukuu wake,
Ndio. Na akamfunika manguo. Ehe.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama muombee dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule.
Twende. Akafungua mlango, Twende. Safi. Maliza. Twende.
Kisha akarejea naye, jua bado alikuchomoza.
Ehe. Safi.
Hata siku ya 7 au ya 8
Hata siku ya 7 au ya 8 Ndio.
alifanya karamu kubwa, na akampa mjukuu wake jina la Muhammad.
Kwanza huyu babu yake Abdul Muttalib alikuwa muabudu masanamu. Akamchukua Muhammad akaenda kumwombea dua ndani ya Kaaba ambayo ilikuwa imejaa masanamu. Na baadaye huyu Abdul Muttalib akampa jina Muhammad. Kwa nini alimpa hiyo jina? Tupe habari.
Yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Safi.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili,
Kumbe Waarabu waliuliza kwa nini umempea huyu mtoto jina Muhammad? Maana jina Muhammad halikuwa linatumiwa na Waarabu. Ehe.
aliwajibu ya kuwa anatarajia afikie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Aliwajibu ya kwamba Kumbe babu yake Abdul Muttalib alimpea jina Muhammad akiwa anamtarajia awe anaongoza anashukuriwa na kila nani?
Kila mtu, Mtu.
Kwa hivyo babu yake Muhammad alikuwa amepanga Muhammad atakuja kuwa nani?
Kuwa mtume.
Kuwa mtume kwa Waarabu. Kwa hivyo utume wa Muhammad ulipangwa kuanzia alipokuwa na siku 7 au siku ya 8, na wa kwanza alikuwa ni Abdul Muttalib. Huyu Waraka wakiwa na Hadija wamekuja kumalizia mission. Wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib alipompa jina Muhammad. Msomaji tena mwika chini.
Inasema jina hili kabisa halikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu.
Ndio. Jina hili kabisa Ndio.
Hata ilipokuwa karibu na atadhiri.
Unaona kuna watu ambao walikuwa wanatangaza Warabuni ya kwamba hapa Warabuni kutakuja nabii, kutatokea nabii. Endelea.
Inasema atadairi mtume, mapadri wa Kinasara
Ndio. Maliza. Mapadri wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu
na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakitayarisha majirani zao,
walikuwa wakiwaambia majirani zao Waarabu.
Ndio.
katika nchi hii yenu, abadilishe hii ibada yenu mbovu ya masanamu.
Hey. Ehe. Twende. Maliza.
Walipoambiwa hivi wale Waarabu
Walipoambiwa hivyo wale Waarabu,
waliwauliza, ni nini itakuwa jina la mtume huyo?
Waarabu walipoambiwa kutakuja kwenu nabii, na wakati wa Muhammad ana siku 7, usisahau ana siku 8. Na leo Waislamu anatuambia anapata utume akiwa na miaka 40 na, lakini akiwa siku 7, akiwa na siku 8 ashatangazwa kuwa nabii. Waliomtangaza ni akina nani? Wa kwanza ni Abdul Muttalib, na hapa kuna makuhani na kuna mapadre wa Kinasara. Maliza, walisemaje? Wakajibu kuwa ndio
Wakajibu kuwa jina lake litaikuwa Muhammad.
Kwa hivyo Waarabu walikuwa wao wanauliza nani atakuwa huyo nabii atakayekuja kwetu? Wanajibiwa naambiwa jina lake litakuwa Muhammadi. Waliompanda Muhammadi kuwa nabii, kuwa mtume, wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib, wa pili walikuwa ni makuhani na mapadre wa Kinasara na Hadija wakiwa na Waraka. Kwa hivyo unaposoma Qur'ani 4:79, soma turudie sasa.
Inasema,
Ndio naona nimejenga hoja yangu kwa hiyo aya. Ni wangoja wakisema, unajua ile unaposikia sisi, maana utapata kibana hujawahi. We goja leo. Wacha hivyo mnachelewa. Na mlijua, usifikiri mmechelewa nini? Mmechelewa makusudi. Mungekuja mapema ni watambue. Lakini kwa sababu mlijua, ndio mmekuja hapa kusema oh, gari ilikwama. Ilikwama aje? Soma msomaji.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi. Twende. Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Basi kwa hivyo yule aliyemtuma Muhammadi, yule aliyemtuma Muhammadi, kulingana na mada yangu ya leo, ni nani aliyemtuma Muhammadi? Wa kwanza wao nimewataja mpaka wa mwisho, ninawasubiri mashehe.
Dakika 20 neti imeongezeka sekunde moja tu. Sasa ni upande wa pili sasa kupandisha mada, na bila shaka wote Wakristo mmesikia alichokisema Mwalimu Ndacha pamoja na Waislamu. Sasa nimpandishe Mwalimu Kisedee kwa dakika 20. You're welcome. Hata kama Kiswahili kinakushinda basi tuongeze Kilingala. Tuko vizuri. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu ambao si Waislamu, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katupa muda maalum wa kuweza kusimama na kufanya munakasha na ndugu zetu katika hali ya kuweza kuelekezana. Sala na salama zimwendee kiongozi wa umma, takaso la dunia, mwokozi wa ulimwengu, ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote. Huingii peponi bila kupitia kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, bwana wa mitume wote, akiwemo Isa ambaye ndiye Yesu wanavyomuita ndugu zetu. Mada ambayo imepangwa kwa siku ya leo kutokana na munakasha wa mimi na ndugu yangu Ndacha, mada ya kwanza, Mtume Muhammad katumwa na nani? Hiyo ndiyo mada ya kwanza, na amezungumza mada hiyo kwa dakika 20. Cha kwanza, kabla mimi sijaongea, nampa pole nikisema masikini. Pole sana ndugu yangu. Yaani nilikuwa sifikirii kama Ndacha leo ataongea hivi kama mtoto. Unaona alivyokuwa ameongea katika mitandao, nitakomesha Uislamu, naenda kuzika. Hey, ndio hivi. Ndio ya kuzika Uislamu hivi. Huruma sana kwa kweli. Mtu mwenye elimu hawezi kuzungumza hivi. Nadhani kwamba kuna hoja ya kimsingi ambayo utazungumzia itikise dunia, itikise Afrika, uthibitisho bayana kwamba Muhammad si mtume. Lakini unakuja na dhana Waraka kampa utume, sijui kadha wa kadha. Wapi Waraka amempa utume? Anakuambia tangu leo wewe nakupa utume. Wapi Khadija amemwambia tangu leo mimi nakupa utume? Wapi?
Alafu kitu cha ajabu, kwa kutaka kujifungia fungia unaanza kata, kweli tumechelewa, na sababu ya kuchelewa ipo, kila mtu anajua. Tulikuja na gari iliingia kwenye mchanga ikazama, leo unakataa kwamba hapana. Yaani inamaanisha kuchelewa kwetu ndio hoja unataka kupelekea watu kama tuliokopa. Sasa kama tuliokopa, kwa nini basi tumekuja? Kwa nini basi tumekuja? Tumekuja. Vile vile mvua imenyesha. Ina maana mvua kunyesha ndio unapata hoja wewe. Waliokopa. Hey. Sasa ha? Kama tungekuja si ndio ungetumaliza? Tungekunywa maji kweli? Kiufupi, cha kwanza alichozungumza ndugu yangu, kila kitu, kila point ya muhimu nimeiandika hapa. Hakuna popote alikotoa ndacha inayothibitisha Muhammadi hakutumwa na Mungu. Hakuna popote. Uwe ni Mkristo bila ushabiki, unavyomsikia bila ushabiki, ukafanya ukaguzi wa hiki anachokiongelea na kile alichotoa, ametoa baadhi ya watu wanamshuhudia Bwana Mtume Muhammadi, wanamkubalia Bwana Mtume Muhammadi, hakika wewe ni mtume. Yaani wanamshuhudia, wanamthibitisha kwamba wewe ni mtume. Hawampi utume, bali wanamkubali na kumtabiria kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Hicho tu ndicho kinachomshangaza. Lakini cha kumshangaza zaidi ambacho alisahau, sio Waraka tu ndio mwenyewe alimtambua Bwana Mtume Muhammad kabla ya utume. Sio Khadija mwenyewe ndio alimtambua Bwana Mtume Muhammad kabla ya utume. Hata Waraka alimtambua, Bahira alimtambua, hata miti na minyama, milima ilimtambua mtume ni Muhammadi, ni mtume wa Allah, mtume wa walimwengu kabla hajapata utume. Sasa ukipata kwenye jiwe inamtambua Mtume Muhammad, utauliza tena, kumbe jiwe ndio ilimtuma Muhammad. Si unaona kama uko unaongea vitu vya hovyo? Soma, tulijua labda umekwisha panuka kidogo, kumbe ni vile vile tu. Hauna mada nyingine ambayo unayo muhimu ambayo unajua kama ushaga jiandaa. Muhammad alitumwa na nani? Waisha kukomesha, lakini mpaka leo Muhammad alitumwa na nani? Leta mada mpya, hiyo ishagaongelewa, ushafundishwa, kaa kimya, leta mada nyingine ambayo hujasoma wakufundishe. Sasa mimi nataka kwenda katika moja baada nyingine. Ya kwanza umesema mtume alitumwa na nani? Ndio mada ukatangaza, ukatoa 7:15. Tunaruhusiwa sisi kuwakataa manabii wa uongo. Ndio sababu nakwambia hujasoma ndacha. Huwa unasoma kwanza vitabu kabla haujaongelea mbele ya watu, utajidhalilisha mwenyewe. Usitafuti umaarufu kwa nguvu, tafuta umaarufu kwa elimu. Sasa sikiliza hapa, niko na Biblia Uzima Tele, tupe tafsiri yake. Inakwambia hawa manabii wa uongo ni Wakristo. Sasa unaanzeje kumwingiza Bwana Mtume Muhammad pale? Tatizo haukusoma ndicho kinachokuletea matatizo. Tusisubutu hata kwenda kuongea. Akitaka mimi nitampa Uzima Tele Biblia 7:15 na kushuka, inasema wale manabii wa uongo ambao Yesu alisema wanavaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani mwao ni mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa ndimi zao. Yesu alikusudia Wakristo, manabii wa Kikristo akiwemo Ndacha, ni manabii wa uongo, na kile watakachowaambia ni cha uongo, si cha Bwana Yesu. Mojawapo ni Ndacha. Hii ni Biblia, na wewe ni wa uongo. Kitabu ndio kinasema, sio mimi. Mkisema tupe andiko, baadaye ya kuja nitakupa. Nasema kwa sababu sina wasiwasi. Usiongezi tena kwa unaongelea hiyo, ongelea maneno mengine ya Biblia ya kumthibitisha Muhammad si mtume. Biblia nzima hakuna andiko la kuthibitisha Muhammad si mtume katika Biblia, hakuna. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'an, alama yoyote, andiko lolote kwamba Muhammad hakutuma na Mungu hakuna. Amekuja kwa dhana. Amesema ya pili katika 14:14 ni hayo hayo, Mungu amewakataa manabii wa uongo, ndio hao ambao Yesu aliwatabiri. Mojawapo tunampata ni Ndacha na wengine, sio Bwana Mtume Muhammad. Hiyo kwanza tia pembeni, usiongezeki kuitia mbele ya watu. Ingine anaongea hivi, hatuwezi kumtegemea Mtume Muhammad maneno yake kuwa ni ya kweli kwa sababu mwenyewe ndiye anaongea. Kwa hiyo kile anachokiongelea mwenyewe hatukikubali sisi, mwenyewe ndio amesema. Alafu nikashangaa Aisha sema hatukubali maneno ya Muhammad, kisha anatoa 4:79.
Mwalimu, hebu soma hilo andiko Biblia uliyoitaja bwana. Soma hilo andiko.
Anatoa andiko ambazo Muhammad anasema ndani ya Qur'an, na huko ameshasema hatukubali maneno ya Muhammad kwa sababu mwenyewe alikuwa anajisemea, sio Mungu. Kwa hiyo maneno yake Tunaikataa. Sasa kama mnaikataa, ilitakiwa Qur'ani yote tia pembeni, kwa sababu ni maneno ya Muhammadi. Toa sasa Biblia ambayo si maneno ya Muhammad. Yaani unafanya kichekesho. Soma ndacha, acha kuwa unakurupuka na maneno mengi, unajifanya kwamba umeandikwa mwingi mwingi, hadithi nyingi nyingi. Tazama hadithi zinaongelea tofauti na kile kenye unajua. Mimi nilijua labda ni mwingine atakuja hapa, labda angekuwa Mwankemwa. Wewe unatuchosha bana. Soma hiyo andiko.
Inasema
Biblia gani watajia?
Uzima tele 7:15.
walimu wa uongo ambao kwa nje wanaonekana wenye haki bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio. Tupe tafsiri, twende. Tafsiri, ufafanuzi huyo.
Kuna nyakati nyingine wanaweza kutambuliwa kwa matunda yao.
Twende.
Tunda la walimu wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya.
Kabisa.
Wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya katika maisha ya wafuasi wao kama ifuatayo.
Twende kazi.
Watakuwa ni Wakristo.
Basi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Acha kwa na kurupuka. Unapotoa andiko kwanza ijadili, isome andiko, tizama ufafanuzi, usi unababaika kuja kuongelea mbele ya watu. Mimi ni mwalimu na nilikwambia nitakufundisha. Ungelijua hivi haungetoa 5:17, haungeitoa. Lakini kwa kuwa haujafanya utafiti ndio maana haujui. Na kuhusu manabii wa uongo, mimi ni bwana wa kukufundisha kila vipengele. Nitakupa kila kipengele. Yaani ukikurupuka tu kuja manabii wa uongo, basi nitakuonesha nani fundi wa kuhubiria manabii wa uongo. Najiamini kwa hilo. Yaani nitakuosha. Tunakwenda katika la pili, ameongelea kwamba Qur'ani 13:43 amejishuhudia mwenyewe, siye Mungu. Na ndio maana nimekwambia haungetoa Qur'ani kama unajua Muhammad kajishuhudia mwenyewe, usigusi Qur'ani. Kwa sababu mwesha kataa kwamba simuamini Muhammad kwa maneno yake, kwa sababu mwenyewe ndio anajisemea ndani ya Qur'ani, sio Mungu. Kama ni Muhammad anajisemea ndani ya Qur'ani, muache sasa, usigusi Qur'ani. Lakini la ajabu unagusa Qur'ani ili utafute jawabu ya hoja zako. Kama unagusa Qur'ani, maana yake unajipiga kipasi kwa neno ulilotanguliza. Mwenyewe unajivuruga. Na kitu cha pili, umesahau kama ulisema kama mwenyewe Muhammad ndio aliyejisemea ndani ya Qur'ani, unakuja kutupa tena 4:79 inasema uwema uliokufika unakufika kwa wema wako, na ubaya uliokufika ni kutokana na kile ulichokifanya, sisi tumekutuma. Ukasema hii sisi sio tena Muhammad. Huku ulisema Muhammad mwenyewe ndio anasema ndani ya Qur'an. Tena unatupa andiko kuna watu ndio wanasema. Tutakuelewa vipi? Hauna msimamo wa kile unachokiongea. Wewe unatuonesha watu ndio wanampa Muhammad utume, bimaana wao ndio wanasema, sio tena Muhammad. Na huku unasema Muhammad mwenyewe ndio anasema ndani ya Qur'an, hatumwamini. Sasa hawa sisi ni wanani tena? Unasema ni Waraka. Dakika 10 eh? Asante. Sasa kama ni Waraka, sasa mbona ulisema Muhammad ndio anasema, kumbe na Waraka naye anasoma, anasema ndani ya Qur'an. Tunashindwa, tutakuelewa vipi? Sasa la ajabu, ili nikuoneshe kama wewe unaongelea pumba, vitu ambavyo hujui, inabidi nikutengeneze. Nataka kwenda sawa na akili yako ili nithibitishe kinagaubaga watizamaji wetu kama Ndacha hajui, ni kukurupuka tu maneno mitandani, mimi hatari, hamna lolote. Sasa naenda sawa na akili yake. Amesema 7:40, 7:79 Waraka na Khadija ndio sisi, ikiwa na maana ndio wanampa utume, si ndivyo alivyosema? Nataka nende sawa na akili yake. Qur'ani 4:164. Naenda sawa na akili yako, nikuoneshe kama huko naongelea ambavyo hujui. Unachekesha watu. Qur'ani 4:164. Soma hiyo.
Qur'ani 4:164 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Naam.
Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia.
Simama. Ile ile sisi, ule ule wingi unatumika hapa kwamba tuliwapelekea mitume. Ikiwa Khadija na Waraka ndio walimpa Muhammad utume, kwa sababu imeandikwa sisi kwa wingi, huo huo wingi ndio unaenda katika 4:164 tulipeleka mitume. Kama Waraka na Khadija ndio walimpa utume, basi kumbe itakuwa Waraka na Khadija umewapeleka mitume. Tupe kazi.
Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia habari zao.
Unaona, huo huo wingi ulipeleka mitume, Ulifunulia mitume tuliokupa habari zako, habari zao tulikupa wewe Muhammad. Twende kazi.
Zamani na mitume ambao hatukuhadithia habari zao.
Twende kazi.
Na Mwenyezi Mungu akamsemeza Musa.
Tuendelee. Tuache kwanza. Tuendelee. Naam. Na Mwenyezi Mungu akamsemesha Musa. Imekwisha eh? Sasa manabii wote walitumwa na sisi kwa hoja uliotoa, kwa kwenda na akili yako. Ulisema sisi ni Khadija na Waraka. Kumbe Khadija na Waraka kwa mujibu wa sisi basi watakuwa ndio waliwatuma mitume. Ukisoma 2:87 Quran, hata Isa Yesu katumwa na sisi. Ina maana Waraka na Khadija wamemtuma Yesu. Hivi kweli utakuwa na hoja? Hakuna hoja. Ulitakiwa ulete uthibitisho, Muhammadi hakutumwa na Mungu, lakini tangu naanza mpaka mwisho hakuna kitu kama hicho. Hiyo ni hoja na kuachia hapo. Njoo utuambie hii sisi imemtuma na Yesu. Je, ni Waraka na Khadija? Tunakwenda katika kipengele cha kufuata. Unasema 7158 Quran inasema hivi kwamba umesema kwamba kajisemea mwenyewe Muhammadi, sio Mungu ndiyo kasema. Soma 7158 Quran. Umesema uongo. Maneno unayoyasema umepachika ambavyo haviko kwenye 7154. Na ndio sababu Ndacha una matabia ambayo wewe unapokuwa unahubiri watu maneno unayoyasema tofauti na kile kinachoandikwa. Alafu kunajikakamua, mimi hatari, mimi hatari. Si afadhali basi angekuwa mwingine? Hapana, wewe soma hiyo andiko, alisema kwamba ni Muhammad mwenyewe kasema. Soma 7158 Quran.
7158 Qur'ani inasema.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Naam.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Simama. Aya inaanza sema ewe Nabii Muhammadi. Ina maana msemaji hapa si Muhammadi, kuna yule ambaye anayemwambia aseme. Sasa wewe umepachika kwamba mwenye alikuwa anajisemea hapa ni Muhammad. Sasa kama ni Muhammad, Muhammad ndio atasema sema ewe Muhammad. Ah, Ndacha, una matatizo ndugu yangu. Malizia.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Nashukuru sana mwenyekiti kwa hekima yako. Kutokana na pirikapirika za mtandao za umeme, basi umeniongezea dakika 2. Ubarikiwe. Kama tulivyokuwa tunaongea, kipengele ambacho nilikuwa nimefikia, nilikuwa namwambia Ndacha, Ndacha ndugu yangu, ni jamaa yangu, mjadala wetu hauwezi ukatuletea uadui. Hapana, tunaruhusiwa na vitabu vyote kufanya mjadala, inategemea sasa na elimu ya mtu. Sasa ushauri ambao mimi nitamwambia Ndacha, kwanza akae asome, ima aende awaulize wenzake, kwa sababu tunaonaga mipito ya wenzake wa Kristo, mapasta wenzake, namna wanavyokuwa wanapeleka mada. Anaongelea kitu unasikia kweli hoja hii, hata kama utakuja kumjibu na kumfunza, lakini unasikia kweli hoja inaeleweka hata akilini. Lakini hoja zote za Ndacha zinakuaga chini chini. Yani mtu mwenye anamshabikia Ndacha kwamba ameongea kitu ni ambaye hajasoma wala hajui, ndio vitu kama hivi. Kwa hiyo ninamshauri akae awe anasoma, ajifunze kwa wenzake, au aende amuulize ngalau Mwankemwa. Mwankemwa ni mwalimu mzuri, anamfundishaga Ndacha vizuri na anamuikaza chini kweli, na watu wanashuhudia kweli, Mwankemwa ni mwalimu mzuri, anamkomesha Ndacha kabisa. Anamfundishaga. Na si Mwankemwa tu, walimu wengi wengi tu. Kuna walimu ambao wanakuwa wanazungumza, unakutana alivyozungumza mada ile ile Ndacha akaizungumza, lakini unakutana elimu ya Ndacha iko chini sana kuliko ya yule aliyepeleka. Sasa ushauri wangu wa mapenzi na undugu, si kwa ubaya, ikaa chini Ndacha, soma. Tena unakuja kunitafuta mimi, mimi si ndio nitakubomoa? Tafuta ambao bado, hapana mimi. Na bahati nzuri Waislamu waisha kukomesha, na mimi tena bado unanitafuta. Ukimaliza na mimi nikisha kukukomesha na kukufundisha, baada ya siku utaanza kusema namtafuta sijui nani, namtafuta sijui nani. Ingelikuwa uko na elimu ungekuwa unatafuta walimu wa Kiislamu, lakini bahati mbaya uko chini sana. Hivi hivi unavyoviongelea ndio vinakushusha sana. Na bado katika hatua ya pili tunamalizia kusema hivi, amesoma katika maisha ya Mtume Muhammad akisema hivi kwamba hakuna popote ambako Mtume Muhammad mwenyewe alisema kwamba nimetokewa na malaika. Alisema hakusema?
Alisema kabisa hakuna popote. Ndio sababu nakwambia Ndacha, ikaa chini usome, usi unakurupuka vitu ambavyo haujui, utajidhalilisha na umaarufu hautafuti kwa nguvu. Sasa hiki kitu unachokifanya hiki itasababisha hata mafadhili wako wakukimbie. Soma sasa, tusomee hiyo maisha ya Mtume Muhammad, tusomee kitabu maisha ya Mtume Muhammad alikosoma yeye, ukurasa wa 9. Anasema kwamba Mtume Muhammad hakufikiwa na malaika. Mwenyewe amesema. Soma hiyo, kisha utasoma na ile Ar-Rahiq al-Maktum. Soma.
Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anasemaje? Sikiliza.
Nikasoma
Nikasema
kisha nikakumburuka kutoka katika usingizi wangu.
Mtume akatoka katika usingizi wake.
Nikaona kwamba moyoni mwangu mumeandikwa maneno hayo.
Nikaona moyoni mwangu kumeandikwa maneno haya.
Nikatoka hata nilipofika nusu ya jabali nateremka.
Ndiyo.
Nilisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema,
mimi Muhammadi nikasikia sauti inatoka mbinguni ikisema, ewe Muhammadi, ewe Muhammadi, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani?
ewe Muhammad, ewe Muhammad, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi Ni Jibril.
Jibril. Maneno ya Mtume Muhammad mwenyewe. Soma Ar-Rahiq al-Maktum ukurasa wa 104. Ongezea hilo. Msikilize bwana Mtume Muhammad kashuhudia nimetokewa na malaika Jibril. Sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soma hiyo ukurasa wa 104.
Nilitoka
mimi Muhammad nilitoka
nikiwa nalikusudia jambo hilo,
ikiwa nakusudia jambo hilo,
mpaka nilipokuwa katikati ya jabali. Nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ewe Muhammad, ewe Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na mimi Na mimi Ni Jibril alayhi salam.
ewe Muhammad, ewe Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nani? nani? Bas Mtume kasema. Tukimalizia katika maneno yake amesema kwamba babu yake Muhammadi alimpa Muhammadi jina. Eti babu yake Muhammadi alimpa Muhammadi jina bado mdogo. Itakuwaje kafiri mshirikina anampa Muhammadi jina tukufu huku akitoa maneno ya kumpa utume, ikiwa na maana kwamba mtume alipewa utume na watu binadamu washirikina, sio Mungu? Kwa sababu si unaona mshirikina anamtabiria Muhammad kuwa mtume hali ya kuwa angali bado mdogo. Ikakushangaza. Ngoja tumuulize bwana Mtume Muhammad, mbona wewe umepewa utume bado mdogo tena mshirikina? Sio hilo tu, nilikwambia mbeleni, na miti, mawe, milima, karatasi, miti, kila kitu kilimtambua Muhammad kabla ya utume. Acha tumuulize Mtume Muhammad, kwa nini kapewa jina? Kwa nini kabashiriwa? Kwa nini kaambiwa kabla ya utume? Ilikuwaje? Tusomee Ar-Rahiq al-Maktum, Lulu wal Marjan, hadithi ya 71. Soma hiyo, nimetia alama pale.
Sawa. Kwa hakika haitaingia peponi isipokuwa nafsi ya Muislamu.
Haitaingia peponi nafsi yoyote ila nafsi ya Muislamu. Twende kazi.
Na hakika Allah, ataisaidia dini hii,
hakika Allah Allah ataisaidia dini hii ya Kiislamu
hata kwa kupitia mtu muovu.
Bas, hata kwa muovu Mungu anaweza akathibitisha utume wa Muhammad. Hata kwa kafiri mtu anaweza akathibitisha utume wa Muhammad. Hata kwa mshirikina Mungu anaweza akathibitisha mtume Muhammad. Kwa hiyo huyo aliyempa mtume ambao ni babu yake ni mshirikina, kasemeshwa na Mungu, na yeye hakujua alivyosema. Alijikuta tu tayari ameshampa Muhammad jina, alijikuta tu tayari amemtambua huyu atakuwa ni mtu mtukufu. Sio yeye, kwa utukufu wa Muhammad, kwa ubora wa Muhammad, kwa utume wa Muhammad ilisababisha kujua tu kama huyu ndio hivyo. Mungu alimsemesha akajikuta tayari anaongea. Hakuna popote utaleta ambako Mtume Muhammad si mtume wa Mungu. Kwa kumalizia 33:40 Quran, angalia aliyemtume Muhammad. Hapana kuwa kurupuka vitu ambavyo hujui. Ndacha, kaa chini usomeshwe. Na kwa taarifa yako hakuna ushahidi wowote ambao utatoa, iwe ni kibibilia, kwa sababu Biblia mimi naijua zaidi yako, tena maradufu, na sio wewe tu, Wakristo wote unaowajua mimi nawashinda Biblia, naisoma Biblia zaidi yao, naijua Biblia zaidi yao. Na kama unapinga, tuonee hapa hapa, thibitisha ualimu wako kwenye Biblia, thibitisha ualimu wako kwa kitabu chochote. Nina uhakika Ndacha nitakufundisha, na uache kuwa unasumbua sumbua watu mitaani, fujo watu mitaani, haujui chochote. Soma hiyo 33:40.
33:40 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Naam.
Muhammad Si baba wa yoyote katika wanaume wenu.
Kwa nini?
Bali yeye ni mtume wa Mungu.
Bas, yeye ni mtume wa Mungu. Waraka sio mtume, Khadija sio mtume. Kwa hiyo Muhammadi ni mtume wa Mungu. Tungelipendelea utoe hoja kama hizi, Muhammadi si mtume wa Mungu, ungeonekana uko na mashiko. Lakini sikiliza andiko inasema Muhammadi ni mtume wa Mungu. Kwa kumalizia, umetuambia kwamba sawa, asante. Basi.
Takbir.
Allah. Naona walimu na nidhamu. Na hizi sasa nini? Hizi? Okay, sawa sawa. Haya, jamani, habari zenu? Nafikiri mali nayo vizuri eh? Nimeona Mwalimu Kisedee Shabani ameungana Mwankemwa kumkabili Ndacha. Haya, sasa dakika 20 20 zimeisha. Tunaingia dakika 10 10. Sababu ni mada ya upande wa Kristo na Kisedee anaijibu. Wakristo tumeataki, Waislamu wamefanyaje? Wamejibu. Kwamba ni nani kamtuma Muhammadi? Au Muhammadi ametumwa na nani? Ndacha, karibu dakika 10. Na ningeomba wasomaji hapa huku na huku, sababu tunatumia hizi mic nyingine ni chache za kufika huko, mtumie sauti kubwa. Nikupa najaribu kusikia sauti, naona kidogo umesoma ikasikika eh. Sasa ongeza kidogo kiumeume. Shida mnakula sana wali, sauti ndogo. Mla ugali deme. Ongeza sauti kwa wasomaji ili tuipate vizuri hapa. Basi Mungu awabariki. Karibuni. Dakika 10 10.
Kwanza kitu ya kwanza, mimi ni masikitiko makubwa na ninasikitika sana kwa sababu kitu ya kwanza ambaye nimeona kwa mwalimu wa Kiislamu ni kujipiga kifua. Ni kujipiga kifua na kujidai ya kwamba yeye anajua. Kitu ya kwamba nitakupa ni salamu. Nisaidie kitabu kinaitwa Methali 27 mstari wa 2. Ndugu yangu, usijipige kifua. Ukitaka kusifiwa, ngojea watu wengine wakusifu. Lakini wewe mwenyewe unajisifu kwa mdomo wako na unajipea kikombe, wakati ya kwamba hoja nilizokuwekea hapa haujadhubutu kugusa hata kitabu kimoja nilichokisoma. Kama ungekuwa wewe ni mwalimu kweli, vitabu nilivyovisoma hapa ungeguza, lakini wewe umeacha hoja zangu kama zimesimama vile vile. Na kitu kingine ambacho niambie ulimwengu ambao unasikiliza, Kisedee hakukuwa na hoja katika mada. Aligojea hoja zangu ndio apate maneno ya kusema. Kama mumesikia kitu mpya ametoa, niambieni. Yale maneno yangu niliyoyasema ndio amekuja kuyarudia. Kwa hivyo una kitu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mimi ni mwalimu wako, nimekufunza. Kwa maana isipokuwa ni maneno niliyoyasema, ungesema nini wewe? Ungebaki bubu. Soma msomaji. Alafu kuna kitabu ambao umesoma hapo, sijui Biblia gani, ukaikata nusu. Tena ukasoma hiyo Biblia umesoma, ifungue hiyo 7:15. Maelezo yake umekata nusu. Wewe umesoma tu hapo ukasema kwa Kristo ukakata. Huko mbele kwa nini hukusoma? Soma msomaji.
Inasema Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe.
ndio. mwingine na akusifu, Wala si kinywa chako mwenyewe. Sasa kitu cha kwanza, wewe hoja ambaye kidogo nimeona kidogo umejaribu ni maisha ya Mtume Muhammadi. Wewe Bogo, wacha maneno. Kwanza wachana huu, mimi niko hapa, wewe nyamaza bwana. Wewe unaona kama nilikuwa naongea? Tafadhali mwenyekiti ondoa huyu hapa. Unaongea sinasikie wewe, sioni mimi unanisumbua. Tafadhali. Wacha anyamaze. We kaa hapo nyamaze. Sasa kitu ya kwanza ambaye nimeona ni ya kwamba kuna kitabu cha maisha ya mtume alichokisoma ambacho kinasema ya kwamba sauti ilitoka mbinguni alafu ikamwambia Muhammadi, wewe ni mtume. Hiyo sauti iliyotoka mbinguni akasema kulingana na kitabu ya kwamba sauti hiyo ilikuwa ya malaika Gabrieli, haikuwa ya Mungu. Lakini mimi nilikuwa nimehoji kwenye pango, kwenye Waislamu wanatuambia Muhammadi alipata utume, alijishuhudia mwenyewe kwa bibi yake ya kwamba anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani. Ungetuambia ni mashetani gani hawa waliokuwa na Muhammad kwa pango? Sasa wewe umekuja ukakubaliana na mimi Lakini ukatoa kitabu kingine kusema mbinguni kulitoka sauti. Mimi sikuwa nimehoji huko. Kama wewe ungekuwa mwalimu kweli, ungehoji kwa pango, maana vitabu nilivyovisoma viliongelea kwa pango. Alafu nikawa nimetoa hoja ya kwamba Muhammadi alipokuwa na mtoto wa miaka 7 alitangazwa mtume na bwana, hapana, alitangazwa mtume na babu yake Abdulmutalibu. Na Abdulmutalibu akampa jina Muhammadi akiwa ametarajia jina hilo litakuwa la mtume. Sasa Abdulmutalibu alikuwa nabii, ndio ampe Muhammad jina la atakuwa mtume. Ndio nikakwambia Abdulmutalibu wakiwa na Waraka, wakiwa na Hadija, wakiwa na mapadre, ndio waliokuwa wamempa Muhammad utume. Ujafuja. Wewe umekuja kujipiga kifua, sijui Mwakemwa. Kama Mwakemwa amekushinda hoja, kwa nini bado hujabatizwa? Kama umekuja kumsifia Mwakemwa, Mwakemwa kweli ana hoja, mbona ubabako Muislamu? Uone wewe uone ni unafiki? Na unaongea mbele ya watu vitu kama hiyo. Ati sasa unataka ate umusifie Mkristo mwenzangu. Si afadhali hata ungemsifia Sule ama usifie Mazinge? Sasa unasifia Mwakemwa. Mwakemwa ni Muislamu? Ona hawa watu bure kabisa. Sasa kulingana na Qur'ani 4:79, kwa sababu sauti ya msomaji inakosa kufika hapa vizuri. Katika Qur'ani 4:79 nikaijengea hoja ya kwamba Muhammadi anaambiwa, si anasema, anaambiwa. Mimi maneno ya Muhammadi ndio nilisema ni yake, ndio siwezi kutumia. Lakini kwenye Qur'ani kuna wengine wanasema, hiyo ndio nikatumia. Lakini Muhammad kusema mimi ni mtume, ndio nasema ni uongo. Kwa sababu hakuna mahali Mungu amewahi kumtokea Muhammad. Sasa nikasema wale wanasema wewe tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, nikasema hao ndiye ambao nimewatoa watu watano, na wewe umekubaliana kwa sababu umesema hata wale waovu Allah anawatumia kusema Muhammad ni mtume. Utapiga na unaona unacheka kicheko cha aibu, badala ulie. Sasa unaona acha nicheke kwa sababu siwezi lia. Lia mpu, acha kucheka kicheko ya aibu. Lia tu tujue ya kwamba ushapata aibu, kwa sababu mada imekulemea. Mimi nidhani ya kwamba hata huyu Kesede sasa umetumia muda mwingi kujisifu wakati kuna hoja nimekuachia. Sasa ende katika kitabu kile, nipe hiyo kitabu Ar-Rahiq Al-Makhtum. Sasa unaniambia kwamba ati Muhammad kule aliambiwa na malaika. Hapa lete lete lete, kwa sababu ya hapa kuna maneno yanasema hivi, huyo ndiye Namus, yule ambaye anamwambia Muhammad ametokewa na Namus, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu alimuleta kwa Musa na kwa Isa. Yule ambaye anasema maneno haya ni Waraka. Kwa hivyo Waraka ndiye anasema ati Namusi alitumwa kwa Musa, ati Namusi alitumwa kwa Yesu. Naomba ushahidi hapa, kuna mtu anaitwa Namusi amewahi enda kwa Musa. Naomba ushahidi hapa, kuna mtu anaitwa Namusi amewahi enda kwa Isa. Haya ni maneno yenu na Waraka. Kuja guza kama kidume, ndio kitabu nimeweka hapo. Nimejenga hoja hapa, Muhammad hakuna mahali ametumwa na Mungu, na nikasema ushahidi ambao leo tunautoa ati ya kwamba Muhammad anadai ametumwa na Mungu ni yeye anajisemea, alafu natoa andiko la uongo ati ya kwamba Muhammad anasema mimi si baba wa yoyote. Kwani Kasim baba yake nani? Kasim atamuita nani baba? Si Muhammad ako na mtoto kijana anaitwa Kasim? Alafu natuambia ati Muhammad si baba yoyote. Kasim baba yake nani? Mnadanganywa kabisa na mnadanganyika na mnadhani ya kwamba mna elimu. Mtu ana watoto alafu anakuambia ati usimuite baba na ana watoto. Hao watoto wataita baba yao nani? Na ukifuata sababu nusura hiyo haya, Muhammad amechukua hata bibi ya mtoto akaoa. Sasa ile andiko ulilosoma pale katika ile Biblia ni ya kwamba bado kuna Makristo, kuna manabii wanaojiita Wakristo ni wa uongo, sio Muhammad peke yake. Kenya tuko na nabii anaitwa Owuor, ni nabii wa uongo sawa na Muhammad. Kwa hivyo andiko lile la 7:15 haliwahusu hao peke yake, linawahusu wote ambao wamejipa utume na Mungu hajawapa. Ndio hiyo. Na ndio naona Kesede hajiwezi. Ndio naona saa hii ana shida kwa Bogo, nisaidie hii, nisaidie hii. Huwezi tulia. Tena Bogo mweupe huyu.
Alafu anaenda tena sema kwamba ati mimi Bogo uni wewe Bogo kwanza kwa wahadhiri haupo. Wahadhiri katika wahadhiri Bogo hayuko, hawezi kukusaidia. Ungekuja na Sule ama ukuje na Mazinge angalau, lakini si Bogo. Sasa mimi narudia hoja yangu pale pale. Kesedee, rudi hapa. Nimetoa dalili. Muhammad akitoka kwa pango alisema anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani. Nichukulie kitabu kinaitwa Upanga Mkali hapo, ukurasa wa 22. Hata walikuwa wanamtafuta wakiuliza ameuawa, wakaambiwa hapana. Muhammad akasemaje? Ukurasa wa 22. Ukurasa wa 22 inasema hivi, amesimulia, tulikuwa pamoja na mtume, tulikuwa na mtume majangwa usiku moja, mara akamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka, mara tukamuona akija akitoka upande wa Hira, tukamwambia ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatujakupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Akasema nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye kumsomea Qur'an. Huu muhitaji wa majini ndio Jibril. Muhitaji wa majini ndio Jibril ambaye Muhammad alikuwa naye kwa pango. Ndio nikawauliza Waislamu, tunaomba Muhammad mwenyewe akitoka kwa pango alitoka na hofu. Hofu alitolewa na mke wake, na mke wake akamwambia sasa wewe ni mtume. Kwani mke wake alikuwa Jibril? Kama Hadija ndiye Jibril, tuambieni. Kama Waraka ndiye Jibril, tuambieni. Njoo hapa ujibu hoja, wacha kujipiga kifua wakati uko mweupe pepepe, una kitu. Kuja kwa hoja bwana.
Mwalimu, naacha dakika zako sekunde kadhaa. Umetumia dakika 9 na sekunde 47. Nafikiri umemwachia Kisedee hizi. Haya mwalimu Kisedee, nikukaribisha dakika 10. Naona hapa unatupa utukufu wa Kristo ukimsifia Mwankemwa kama ni mwenye elimu unatupa utukufu pia wa Kristo. Haya, karibu dakika 10. Baada ya hapo maswali na majibu.
Asante sana, mimi nashukuru sana mwenyekiti kwa baraka yako. Pamoja na kuchomeka chomeka unakochomeka haikufai wewe uchomeke.
Haya.
Mwache Ndacha na mimi na sitaki asaidiwe huyu Ndacha huyu. Haya.
Nimesikia.
Sasa ndio sababu nasema Ndacha ni wa kumsikitikia masikini. Angalia jinsi anakuwa anajiminya mwenyewe, anajitekenya alafu mwenyewe anacheka. Hapa anasema hivi, unamsifia Mwalimu Mwankemwa. Unamsifia Mwalimu Mwankemwa. Si Mwalimu Mwankemwa basi si ni Mkristo mwenzangu. Sasa kwa nini wewe huko Mkristo? Anasahau anachokisema, baadaye tena akamsifu Dr. Sule. Huyu ni mwadhiri huyu kweli? Ndacha ni mwadhiri kweli? Yaani hajuagi anachokiongea. Alafu namna alivyoanza, alianza na maneno, alianza na sauti nzuri tu ya upole, lakini hapa anachemka. Amechemka. Nimemkanyaga mpaka anajikuta anapoteza raison, hajui atashika wapi. Mpaka inaongea midomo inatetemeka, hajui ataenda wapi. Nilikwambia wewe ndio umejuta mwenyewe kwa sababu ulikurupuka kuja kusema uongee na mimi. Mimi siko mchezo Ndacha. Ukija kuongea na mimi jipange, kwa sababu Biblia naijua mwanzo mpaka mwisho. Qur'ani ndio usisemi. Naijua kuwa nadanganya watu mitaani. Sasa kama nilisema Mwankemwa, sijamaanisha kwamba ananiweza mimi. Hapana. Mwankemwa haumwezi Muislamu yoyote, lakini wewe anakukomeshaga. Sasa wakati Mkristo mwenzako anakukomesha kwa hoja, usimtafute sasa ule mwenye ana hoja yako zaidi yako na zaidi ya Mwankemwa. Mtu lazima, Mwankemwa sio Mkristo, lakini kama anafanya kitu kizuri lazima kumsifia. Anaongeaga vizuri hata kama hana uwezo kwa Muislamu, lakini ana uwezo kwako. Anakukomeshaga. Subutu ukutane na Mwankemwa au ukutane na mwalimu yoyote, atakukomesha. Kwa sababu gani? Haujuagi unachokiongea. Ndio hivyo Ndacha, sikuchukii, nakupenda, ile anakushauria. Haya, tizama hivi unavyoviongea tena, unavyoongezea poto poto. Sasa angalia la kwanza, anasema hivi, Kesedee amejipiga kifua mwenyewe, Mithali 27:2. Mwingine ndio akusifu. Wewe uko unajisifu kabla muadha. Si unaona kama hajijuagi? Yaani hajuagi anachokiongea. Anaweza kuanza hivi, anasahau, anaanza kujiponda po. Ye mwenyewe ndio alianza kujisifu. Mimi naenda kumaliza Uislamu wa Afrika yote. Sasa utamaliza Uislamu wa Afrika yote ya hivi? Unaanza kujisifu. Sasa mimi nakamata ile sifa unayojipa, ndio nasema uivue, haustahiki wewe kusema hivyo. Mimi najipa sifa inayonifaa. Kisha unasema afadhali usijisifu wewe peke. 27:2. Sasa 27:2 mbona wewe hauitekelezi? Ulianza kujisifu aje?
Maskini, huruma sana. Inna lillahi Anaongeza anasema hivi, eti ungeongea juu ya pango, kwa sababu Muhammad alikuwa anazungumzia juu ya pango.
wa inna ilaihi rajiun.
Unaenda leta Mtume Muhammad alikuwa sijui wapi, alikuwa sijui wapi. Sasa Mtume Muhammad alikuwa kwenye pango, anatoka kwenye pango, njiani akakutana na Jibril. Tatizo liko wapi? Wewe haukukataa, haukusema juu ya pango. Ulisema Muhammad hakuna popote aliposema nimetokewa na malaika Jibril. Alisema hakusema? Sasa mimi nakupa Muhammad anasema mwenyewe nimetokewa na Jibril. Unaongeza tena neno. Ungesema juu ya pango. Mbona mwanzo ukusema useme juu ya pango? Wewe ulisema Muhammad hakutokewa, nimekupa katokewa na Jibril, kasema mwenyewe. Alafu ukasema lingine kwamba Bahira, Waraka, Khadija sio manabii, lakini kwa nini wamtambue Muhammad kuwa mtume na japo wao si manabii? Sasa usishangai kwa hilo. Nataka nikupe na viumbe ambavyo si manabii walimtambua Bwana Mtume Muhammad. Tunasoma kitabu hiki Miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Tunasoma ukurasa wa 94. Sikiliza, sio Waraka na Khadija tu, vitu vyote vilimtambua Bwana Mtume Muhammad. Wewe ukikosa kumtambua ni labda sijui kichwa chako kimekwenda wapi. Ni huruma na kukuombea dua. Sikiliza 94 inasema hivi, katika Shifa Asharif, Qadi Iyad mwanazuoni mkubwa wa Maghribi anasimulia kutoka kwa Abdallah bin Umar radhiallahu anhu kupita silsila imara za kuamkia manabii wote. Mtume katika msafara mmoja, bedui mmoja alimkaribia Mtume Muhammad ambaye alimuuliza, wewe unakwenda wapi? Akajibu, kwa familia yangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuuliza tena, je, hutaki kitu bora kuliko hicho cha familia yako? Yule bedui akasema, akauliza, kitu gani hicho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia kuwa ushuhudie kuwa hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja, na mimi ni mtume wake, na hana mshirika Mungu katika washirika. Yule bedui akauliza, je, nani shahidi wa tamko hilo? Mtume akajibu, mti ule bondeni utakuwa shahidi. Ibn Umar akasimuliza akasema hivi, pale pale huku ule mti ukitetemeka, ule mti uling'oka kutoka ardhini na ukaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza mara tatu, ule mti umetoa ushahidi? Ndiyo, mti ukatoa ushahidi kwamba ukamshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Nao mti mara zote ukashuhudia ukweli wa Muhammadi. Kisha mti Muhammad akauamuru urejee, mti ukarejea mahala pake. Ushahidi, Allahu Akbar, ushahidi wa hadithi ndio hii. Sasa mti unamshuhudia Mtume Muhammad. Utaniuliza tena, mti ndio ulimtuma Muhammad? Sio hilo tu, milima ilimshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Hiki kitabu ukurasa wa 97, milima ilimshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Mawe ilimshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Waislamu wanawashangaeni kuona mnampinga Muhammad. Miti ilimshuhudia, tuache wewe. Yaani mtu una akili kukuzidi. Achana vitu vya kusema Bahira alimshuhudia, lazima mshuhudie kwa sababu utakatifu wa Bwana Mtume Muhammad. Hakuna nabii aliyekuwa na utakatifu na ubora na ukubwa kama Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yuko juu ya Yesu maradufu. Wewe hujui kama Yesu ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad? Pinga hapa, mimi nakupa ushahidi. Njoo hapa upinge. Nakwambia na najiamini na sina wasiwasi. Yesu ni mwanafunzi tena mdogo mdogo kwa Bwana Mtume Muhammad. Naisema kwa sababu najiamini. Njoo hapo uje useme Kasede mwongo, nije hapa nikukomoe. Kingine akaongelea akasema kwamba Mungu aongee na Muhammad aseme mimi, isiwe sisi, kwa sababu sisi nimewahesabu ni Bahira sijui nani watano. Kwa nini hakuna sehemu yoyote Mungu alisema mimi kama mimi, ionekane anaongea na mmoja? Nataka nikupe ushahidi, siko nyingi. Nakupa ya kwanza 74:11 Qur'an. 74 Qur'ani 11, uanze 10 mpaka 13. Fanya haraka haraka. Twende haraka haraka.
74.
74 10 13 Qur'an.
Sawa, 74 10 13 Qur'ani inasema.
Aha, sikiliza hapo. Mungu mwenyewe anasema mimi.
Ndio. 10 13 Qur'ani inasema.
Aha.
Kwa makafiri haitakuwa nyepesi.
Kwa makafiri haitakuwa kwepesi.
Niache mimi.
Aha, rudia tena.
Niache mimi.
Rudia tena.
Niache mimi.
Muhammad anaambiwa niache mimi. Twende kazi.
Na niliyemuumba peke yangu.
Unaona we Muhammad usina wasiwasi.
Hata kama wanakusumbua, niache mimi na niliyemuumba peke yangu. Mungu hapa anajipa sifa ya mimi, sio tena sisi. Ikiwa na maana kwamba kuna sehemu Mungu alikuwa akisema sisi, kuna sehemu Mungu alikuwa akisema mimi. Ni system tu ya kuongea. Hata Biblia sehemu nyingi sana Mungu alisema sisi, sehemu nyingi sana Mungu alikuwa akiongea, anaongelea Mungu mwingine, na japo hajilengi mwingine, hamlengi mwingine, anajilenga mwenyewe.
Tumfanye mtu.
Na tumfanye mtu ni kwa wingi, haimaanishi kwamba Mungu wanakuwa ni wawili, watatu, wanne. La, hii imekufa hiyo. Ai, unasema Muhammad kusema mimi si baba wa yoyote, hakukusudia baba wa kuzaa, amekusudia baba wa kiimani. Hiyo tumemaliza. Alisema kwenye Biblia 7:15 ambako waliposema manabii haikuhusu eti nikakata. Soma sasa ile pale pale uendelee. Unasema sio Wakristo tu. Kwanza mimi nampa pongezi, amekubali kwamba ni Wakristo, lakini si Wakristo peke yao, lakini hata na Muhammadi kaongeza. Kama umekubali Wakristo ndio manabii wa uongo, mada imekwisha. Kama tu unakubali hilo, mada imekwisha. Wao ukipachika sasa kuwa ni Muhammadi, hakuna ushahidi. Ndacha, kaa chini usomeshwe. Timahoja mahoja ambako unakuwa unakamata kamata kwa wengine walimu waliokutangulia, usi unawaletea Waislamu. Na kitu kingine kwa unatia mada mpya mpya kila siku, mada Muhammad alitumwa na nani? Muhammad alitumwa na nani? Wewe una mada? Unatuchosha. Soma hiyo.
Walimu wa uongo ambao kwa nje wanaonekana wenye haki, bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali Kuna nyakati nyingine wanaweza kutambuliwa kwa matunda yao.
kabisa. Mtawatambua kwa matunda yao. Twende kazi.
Tunda la walimu wa uongo,
tunda la walimu wa uongo
litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya.
Unaona, kudhihirika kwa tabia mbaya. Hao wenye tabia mbaya ambao ni manabii wa uongo ni kina nani? Twende kazi.
Katika maisha ya wafuasi wao.
Katika maisha Ndo
ifuatavyo. watakuwa ni Wakristo.
Ya kwanza hiyo, watakuwa ni Wakristo. Teremka, labda tutapata na Muhammad.
Wanaokiri ambao utiifu wao ni zaidi kwa watu mashuhuri kuliko neno la Mungu.
Unaona, ni wale ambao wanajipiga kifua, sisi ndio tunajua, sisi ndio hivi kadha wa kadha, sisi ndio tuna Bwana. Ndio hao akina Ndacha. Kwa mtandao mnapomsikia anajivuna na hali ya kuwa hajui. Twende kazi.
Wanaabudu viumbe kuliko muumbaji.
Unaona, wanaabudu viumbe kuliko muumbaji. Kama Ndacha anamuumba, anamwabudu Yesu. Yesu kiumbe, lakini anamwabudu. Twende kazi.
Watajishughulisha zaidi na mambo yao wenyewe kuliko yanayompa Mungu utukufu na heshima.
Ndio maana ukimuona pasta yeyote duniani anajifanya kujishughulisha na maneno ya Mungu, ni maneno tu, bali ndani ya nafsi yake anajishughulisha na dunia. Wenye kujishughulisha na Mungu peke yake kwa mapenzi na huruma na kukubali kuteseka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni Waislamu tu, si Wakristo. Wakristo wako kwenye dunia, hawako kwenye akhera. Malizia.
Itikadi yao italenga kwenye ubinafsi kuliko kwa Mungu.
Bas. Mnapenda ubinafsi.
Muulize wapi wamekata hapa.
Hakuna nafasi wamekata hapo. Okay, Saidi amekata. Ulitaka kudanganya watu ili wajue kama nilichokiongea nilikata, kuna vingine huko tumeendelea mpaka chini. Nimekata wapi? Basi nilitaka tu nimwambie rafiki yangu hapa asiseme kwamba nimekata, imeendelea. Wakristo wote ni manabii wa uongo. Asante.
Maana yake huku hajaeleweka, sio maana.
Imeeleweka tu.
Inawezekana muda umekwisha, ni kweli. Masawe ni anasimamia vizuri, ni mwadilifu. Isipokuwa alitaka kuongeza tu kalika kumchomekea.
Inaonekana imewauma mimi kufika hapa.
Yaani tuumie kwa ajili ya mbogo. Sasa wapenzi, ngoja turekebishe kidogo mambo fulani. Alafu tutoka hapo tunaingia sasa kwenye muda wa maswali na majibu. Na swali litaanza kuulizwa na kwa Kisede. Utaanza kuuliza swali. Maana utatuuliza sisi. Haya. Okay, so tunaomba kumlazi Biblia Nuru ya Dunia pamoja na Jeff Masawe. Tulitoka hewani kwa sababu ya network kidogo. Kile mambo ishakaa sawa, na lote lile mkiliona mtupigie simu tuweze kurekebisha ili muweze kufaidika. Wewe bila kuchelewa, naomba nitoe taratibu huu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa dakika 5.
Ila kwa sababu tuna hii mada nimeona iko vizuri zaidi, natumia hekima hii. Baada ya dakika 3 kuuliza swali, utapojibiwa tena muuliza swali atapata dakika ngapi? 3. Sawa sawa. Alafu tena huyo atapata kujibu dakika ngapi? 5. Tumeona kulingana na hii mada tumeiona kidogo tuipe nafasi. Ila nyongeza tuipe nafasi tu iweze kukaa vizuri. Si mnasemaje wakuu? Haya, Kisedee njoo karibu dakika 3.
Naam. Swali langu mimi ni ndogo tu. Mimi najua Ndacha akijibu hapa atakuwa amethibitisha mada yake kama alivyodai, kwa sababu najuaga hawagi na mada zaidi ya 3. Mwana wa Mungu, Muhammad katuma na nani, majini ni Waislamu. Upangage ulete majini ni Waislamu, alafu niombe mimi. Sasa swali langu ni ndogo ambayo itakuwa 287. Nataka ili alijibu bila uoga, kwa sababu naona alianza kutatarika wakati alipomuona Mbogo, kwa sababu Mbogo anakomeshanaga, anamkomeshaga sana. Anamkomeshaga sana Ndacha. Alipomuona Mbogo anaanza kubabaika. Sasa usimuoni Mbogo, wewe ona swali langu. Ona swali langu. Mbogo inaonekana mimi singekuleta. Juma alianza kuvurugana hapa kwa kukuona. 287 Qur'ani.
287 Qur'ani
Swali langu ndio hilo. Kwanza tumepata Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kile alichokuwa nacho shaka tumekitoa. Kama utapinga mwenyewe, pinga kwa hoja zako ambazo hazina kichwa hazina miguu, lakini uthibitisho bayana, watazamaji wanaona na wanasikia. Lakini sasa tunaenda kwa akili yako, na ndiko ninakojengea swali. 287 Qur'ani.
Na hakika tulimpa Musa kitabu.
Unaona, ulisema sisi ni Waraka na Khadija na Bahira sijui na nani na nani, umefikisha ni watano. Sasa ile sisi bado inaendelea. Tulifanya nini?
Na hakika tulimpa Musa kitabu.
Wale sisi wale tulimpa Musa kitabu, manake ni Waraka na wengineo kama alivyokuwa anasema. Tulimpa Musa kitabu. Twende kazi.
Na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
Tukawafuatishia mitume wengine baada yake. Twende kazi.
Na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi.
Basi inatosha. Tunapata kwamba Isa bin Maryam, wenzetu anamuita ni Yesu, huyo ametumiwa sisi, kwamba sisi tulimtuma Yesu, tulimpa hoja. Swali linakuja, je, kuanzia Musa na manabii wengine mpaka na Yesu, wale sisi ndio waliwatuma? Swali, Waraka na Khadija ndio waliomtuma Yesu, ndio waliomtuma Musa? Sigusi Yesu tu, nagusa manabii wote wanaotajwa hapo, iwe ni Musa, Yesu, manabii wote mpaka Yesu mpaka Isa. Tuliwatuma tukawapa hoja zilizokuwa wazi. Swali, ikiwa waliompa Muhammad utume ni Waraka na Khadija, je, Waraka na Khadija ndio walimpa na Yesu utume? Ndio walimpa na Musa utume? Asante. Salamu alaikum.
Kwanza ni masikitiko makubwa kwa sababu kitu ya kwanza Kisedee amemalizika, ameisha, kwa sababu hata swali lake ameulizia nje ya Mtume Muhammad, nje ya mada. Sasa ameenda kuuliza habari ya Musa, ameenda kuuliza habari ya Yesu. Ni kana kwamba tunaongelea Yesu ama tunaongelea Musa. Hapa tunaongelea Muhammad, hatuongelei Yesu wala Musa. Lakini kwa sababu kidogo nimeona ya kwamba huwezi ukakaa kwenye mada, alafu anasema omba mada ingine. Sasa naomba mada ingine na hii peke yake inakushinda. Sasa unataka nikupe mada ingine na hii huwezi. Tena nadhani ya kwamba mimi tuko katika competition tunashindana. Mimi nataka nikuhubirie kwanza ujue Muhammad si mtume wa Mungu. Sasa nitoke niende kwa mada ingine na hujatoka kwa hiyo. Sasa unatoa Qur'ani 2:87. Hii Qur'ani 2:87 inaongelea habari ya Musa, inaongelea habari ya Isa ama ya Yesu. Sasa Musa Qur'ani si yake. Yesu Qur'ani si yake. Wale wanaongea kwenye Qur'ani sio wale waliongea na Musa. Ndio unaona Yesu anasema, hebu fungua Yohana 17 mstari wa 3. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma, sio tuliye mtuma, uliye mtuma. Kwa hivyo Yesu kulingana na injili yake, Yesu kulingana na injili yake, Yesu hajatumwa na wegi na kikundi.
Siku mtahitimu mtakuwa na angalau kidogo. Hawa watu. Yaani mwezi kutulia, mtu akifundisha kitu yake mada yake wakati wa muda wake mtulie. Huoni mimi nakaa nyuma yako na sikuona siongei. Nakupa tu uhuru uongee. Lakini mimi nikiongea bwana mnanipigia kelele. Sasa mtahitimu lini Waislamu? Sasa swali ambalo ameliuliza kwanza linaonyesha mada imemshinda, kwa sababu Qur'ani si ya Musa na Qur'ani si ya Yesu. Sasa wale ambayo wana, hebu Qur'ani 4:79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka kwa nafsi yako mwenyewe, umefanya hata mambo yatakupata yakakupata hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Uelewi hata Kiswahili ya kwamba hapo kuna full stop. Tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, full stop. Hiyo message imeisha. Alafu na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wewe ni Mungu ni shahidi, si mwenye kutuma. Ndio nikakutolea waliomtuma walikuwa ni Waraka wakiwa na Hadija wakiwa na babu yake Abdul Mutalibu na wale mapadri. Nikakuwekea watu watano waliomtuma Muhammad na umeshindwa kuwajibu. Alafu nikakutolea Muhammad akitoka kwa pago. Akitoka kwa pago yeye ameenda kushuhudia kwa mke wake, mimi kutoka kwa pago nimechezewa na mashetani. Wakati alipoambiwa na bibi yake huwezi kuchezewa na mashetani, ndiye akageuza baadaye akasema nimesikia sijui malaika akiongea mbinguni. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Muhammad hakuna mahali ametumwa na Mungu. Na wale ambao mnafuatilia mada ya leo, nyinyi ni mashahidi ya kwamba Kisede imemshinda 9-0 9-0. Kwa sababu hata hawezi akakaa kwenye mada. Sasa anakuja ananiambia nimetoa hoja nikasema. Ametoa andiko ya kwamba Muhammad si baba yoyote. Akasema hapana, si baba wa kimwili, ni baba wa kiimani. Imeandikwa wapi? Si ni maneno umetoa kwa akili yako. Sasa tutasoma akili yako. Hakuna mahali hapo andiko limesema hivi, si baba yoyote. Si baba yoyote. Kwa hivyo ukisema si baba yoyote, au watoto wake wataita nani baba? Sasa nimejibu swali lako ya kwamba mada si Yesu hapa, mada si Musa hapa, mada ni Muhammad hapa. Na Muhammad anasema kulingana na waliomtuma ni Waraka, Hadija na mapadre na makuhani. Kama wewe kidume, pita huko. Unapita kado kado nini? Si upite. Sasa wewe unajiita, unajipiga kifua, unajipiga kifua, unajipiga kifua na hoja zimekushinda. Sasa hapo katika Al-Haki Al-Maktum nimekutolea hapa baadaye dakika 15. Nikakwambia hivi, wapi Musa alitokewa na namusi? Wapi Yesu alitokewa na namusi? Umeguza? Wewe unakuja na majigambo, unakuja na kujipiga kifua wakati hoja zimekulemea. Kwa hivyo swali yako mimi nimekujibu ya kwamba waliomtuma Muhammad ni hao watano ambaye nimewatoa hapo, na kutoka hapo Muhammad sio mtume wa Mungu, bali ni mtume wa Hadija, ni mtume wa Waraka, ni mtume wa makuhani, ni mtume wa mapadre, na pamoja na babu yake anaitwa Abdu Mutalibu aliyempa utume akiwa na miezi siku 7, akiwa na siku 8. Lakini kutoka hapo Muhammad akaanza kujitangaza, mimi ni mtume wa Mungu, mimi ni mtume wa Mungu. Hata saa hii hapa Tanzania kuna mitume ambaye hawajatumwa na Mungu, lakini wanadai wametumwa na Mungu, kumbe hawajatumwa.
Haya, dakika 5, nimkaribishe Kisede kwa dakika 3 kwa swali la nyongeza.
Naam, asante sana mwenyekiti, nakupa pongezi kwa hekima yako. Ndacha amefika hapa anasema Kesede, kwanza mimi namsikitikia. Nimengoja masikitiko yako kwangu niyaone. Unikosoe kwa lile nililolisema. Nimekosa. La kwanza ulisema uongo kwamba nilikuwa nimekata sehemu alikosema Wakristo ni manabii wa uongo, nimekata sikuendelea, nikaponda. Nikaendelea mpaka mwisho. Umekuja hapa nikajua utapinga, nikaona haupingi. Maana yake unaashiria bana si Wakristo na mimi Ndacha tuko manabii wa uongo. Asante kwa hiyo baba. Ameitika kwa uwema, tena kwa upole, ameashiria hilo. Kwanza anakupa pongezi kwa hilo. La pili anasema kwamba hii swali ninaloliuliza ni swali linakwenda nje ya mada kwa sababu inamtaja Musa, inamtaja Yesu. Mada yetu haiko Musa, haiko Yesu. Swali, mada yetu ni Waraka? Mada yetu ni Khadija? Mbona ulimtoa Waraka? Mbona ulimtoa Khadija? Na si mada yetu. Si unaona kama unaishiwa, unashindwa kujibu mada, unasema iko nje ya mada. Wewe ulisema hivi, 479 gisi mimi nimeikomesha leo, sidhani kama utaombaga tena mjadala kwa hii mada, utoi andiko iko saa leo tumeikomesha, utaongezeka kuitoa kwa namna ninavyokufinya, sidhani kama ndacha ataitoaga tena. Wewe ulisema hivi 479 inasema sisi tumekutuma na Mungu ni shahidi. Wewe ukasema hawa sisi ni uwingi, sio Mungu mmoja, ni uwingi, ikiwa na maana ni Waraka na Waraka na nani na Khadija. Mimi nikanukuu, kumbe ule uwingi ndani ya Qur'ani ni Waraka na Khadija, si ndio maana yake hiyo? Sasa huyu uwingi huyu unaongelea hata kwa Yesu, humo humo ndani ya Qur'ani, si kwenda kwenye Biblia. Hiyo hiyo Qur'ani ya Muhammad unaedai kwamba hakutumwa na Mungu, ndio inasema hii sisi, baada ya kuwa wameshamtuma Muhammad, wakamtuma na Yesu, walimtuma na Musa, walimtuma na Ibrahimu, manabii wote inatumika neno sisi. Basi ulisema sisi ni Waraka na Khadija. Hiyo hiyo Qur'ani inazidi kuendelea, sisi tulimtuma na Yesu, tulimtuma na Musa. Jamani, hii ni Qur'ani, hii ni Biblia? Sio Biblia, ni Qur'ani tu ile ya Muhammad. Ndio nikakuuliza, hawa sisi waliomtuma Yesu wakamtuma Musa ni Khadija na Waraka? Kama sio Khadija na Waraka, maana yake wale sisi waliosema ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kingine unasema Mungu alikuwa shahidi, kwa maana Mungu akiwa shahidi atakuwa si yeye aliyetuma. 4166 Qur'ani, malizia.
4166 Qur'ani inasema lakini Mwenyezi Mungu anayashuhudia aliyokuteremshia kuwa ni haki.
Unaona, Mungu anashuhudia, ni shahidi namna alivyokuteremshia Qur'ani. Kwa hiyo shahidi sikubabaishe, Mungu ni shahidi kwa kumpa Muhammad utume. Andiko inasema hiyo. Kingine unasema hivi, Namusi, wapi Musa katokewa na Namusi? Soma Arrahiki Almakutum ukurasa wa 106 hapo hapo.
Ndiyo inasema mtakatifu mtakatifu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Waraka imo mikononi mwake.
Twende kazi.
Kwa hakika, kwa hakika, kajiwa na Namusi.
kwa hakika, kwa hakika Basi kajiwa na Namusi. Huyu Muhammadi amejiwa na Namusi. Kwani Namusi ni nani? Twende kazi.
Malaika aliyetumwa kwa Musa.
Basi kwa hiyo unaposikia Namusi maana yake ni malaika, Sio mtu.
sio mtu.
Unataka kuniambia Musa hakuteremkiwa na malaika? Sio malaika walimteremkia Musa? Kaa kimya ndugu yangu, hapana kuwa nasumbua watu, elimu huna. Ah.
Nimemwongezea
Basi
Basi. Haya, utamuongezea yeye sasa maana
utamuongezea na yeye.
Uadilifu.
Twende.
Gogo, naomba fanya hivi. Mwenyekiti, wache mwalimu alalamike kwako.
Kabisa.
Si wewe. Sasa hoja si kumuongezea, hata siwezi kumuongezea.
Sema muongezee basi kama mama.
Karibisha basi mwingine, zinaisha.
Karibu, karibu. Leta karibu dakika.
Haya, kwanza kitu cha kwanza, swali nimelijibu kwa sababu hajasema ya kwamba sijamjibu. Kile amefanya amekuja kulalamika, kwa sababu hiyo ndiyo tabia yake. Sababu nimejibu hivi ya kwamba waliomtokea Muhammadi wakamtuma ndio hao hao kwenye Qur'ani wanaongea. Kwa Musa hawaongei hivyo, kwa Yesu hawaongei hivyo. Na nikatoa aya Yohana 17 mstari wa 3 inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Lakini kwa Muhammadi tulikutuma, tulikutuma, tulikutuma. Lakini Yesu anasema aliyekutuma ni mmoja. Kwa Musa walituma, walituma. Sasa ni kitu gani kinakushida kuelewa hivyo? Sasa katika Qur'ani 4:79, isipokuwa mumejaa ubabe, kama mungekuwa mnataka kujifundisha katika hiyo aya peke yake, wacha kutoa aya ingine ambaye iko tofauti na ile nimetoa. Aya ambaye nimeitoa iko na mukutadha. Mukutadha wake ni gani? Muhammadi anaambiwa wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hata yakakupata hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Inaitwa third party katika sentence. Ina maana nitawafundisha mpaka lugha. Wewe ukisema ya kwamba nimekutuma Na Masawe ni shahidi. Ni mimi ndio Masawe. Sasa andiko yasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa mimi nikakwambia waliomtuma Muhammadi Mungu akiwa shahidi nimekutolea. Sasa wewe unakuja unasema ati mada ni Waraka. Kwani kuna mahali wewe umesema Musa alimtuma Muhammad? Mada ilikuwa Muhammad ametumwa na nani? Sasa wewe sababu ya kutoka kwa mada ukaenda kwa Musa. Ulikuwa unatoa Musa alimtuma Muhammad? Ulikuwa unatoa Isa alimtuma Muhammad? Mimi nimetoa Waraka kwa sababu ni mada. Waraka alimtuma Muhammad. Hiyo nimejenga hoja. Nimetoa Hadija. Hadija alimtuma Muhammad. Sasa unasema nilimtoa aje wakati ndio mada? Sasa wewe mada ilikuwa Musa. Mada ilikuwa Yesu. Uoni mada imekushinda. Ukabaki tu kujipiga kifua. Lakini wale wanafuatilia maana wana akili zao, wanajua mada ilishakulemea. Sasa katika hicho kitabu ulichokisoma kinasema manabii wa uongo walio na tabia baya. Unaona? Sasa kwale ndio naona katika 24:24 Mathayo inasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa wale manabii wa uongo, kwa mfano leo Muislamu yoyote leo, kwa sababu kuna Waislamu ambao wanaweka bomu, wanaenda kujilipua. Mnaita Waislamu wa kweli? Si mnasema wale ni Waislamu wa uongo? Sasa ina maana ya kwamba tukisema hawa Waislamu ni wa uongo, tunahusika Waislamu wote. Ni wale ambao wanajiita Wakristo na wana tabia baya, hao ni manabii wa uongo. Sasa Yesu anasema wafuasi wake katika 9:41 wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo hao wanafunzi wa Yesu walikuwa ni manabii wa uongo. Qur'ani 5:47 katika hii baruani hii usome kwa wakati wako, inasema wafuasi wa Yesu wa Kristo. Sasa wafuasi wa Yesu walikuwa manabii wa uongo? Mbona mnataka tu ushabiki? Si ukae kwa mada nikufunze brother. Kama ni kikombe chukua, nimekupa. Lakini kama ni elimu nitakupa. Muhammadi alipotoka kwa pango, msomaji nisaidie kile kitabu ambaye hajakigusa hiki kinaitwa Upanga Mkali. Wanasema walimtafuta Muhammadi. Muhammadi kutoka kwa pango anakuja anasema nilijiwa na muhitaji wa majini. Hiki kitabu kinanunuliwa katika duka za Waislamu ambacho kinasema nilijiwa na muhitaji wa majini. Sasa tuambieni huyu malaika Gabrieli ama malaika Jibrili ambaye mnamuogelea leo, huyu tuambieni ndiye muhitaji wa majini ambaye Muhammad walikuwa naye kwa pango. Mbona hii hamgusi? Na hapo ndio hoja, ndio kichwa, hapo ndio msingi wa mada yangu. Mbona mnahepa hapo? Kama mngekuwa nyinyi ni vidume, kama mngekuwa nyinyi ni wasomi, mungekuwa mshapigana na mahali ambapo nimejenga hoja zangu. Sasa mnaacha tu. Nakuja wewe Dasha hujui kitu. Wewe Dasha, wewe hamna kitu. Lakini wale wanasikiliza, wanasikia hoja zangu, hamjajibu. Wanasikia hoja zangu, hamjanijibu. Sasa katika kitabu cha Yeremia 14:14 nilikuwa nimejengea hoja wale ambao hawajatumwa na Mungu bado wanakuja wakidai wametumwa na Mungu. Hata hapa hapa Tanzania kuna watu ambao wanadai ni manabii wa Mungu na Mungu hajawatuma. Ukienda kuwauliza watasema si wa Mungu, si watasema ni wa Mungu. Lakini kile kitafanya tujue si wa Mungu ni kuwa Mungu hajawatuma. Hiyo ndio maana. Kwa hivyo swali lako nimekujibu, na kwa kweli nimekujibu ya kwamba Muhammadi alitumwa na Waraka, akatumwa na Hadija, akatumwa na babu yake, na akatumwa na makuhani waliokuwa wanakaa Warabuni. Muhammadi sio nabii wa Mungu abadan.
Nimewasha huko kwenye mix eh? Okay, upande huu tumeshamaliza. Katika upande huu ningeomba simulizi usiingilie kiti, wewe chukua nini? Kusema pandisha, acha mimi nikiongea na walimu, wewe nyamaza kimya. Sawa sawa eh? Mtu yoyote yule. Sasa ni upande wa Wakristo kuuliza swali. Dakika 3 litaulizwa na upande wa Uislamu watajibu dakika 5. Itenda kama vile vile ambayo nilikuwa nimeelekeza mara ya kwanza. Dakika 5 5. Karibu mtumishi. Dakika zenu msitumie vizuri. Dakika msiache, macha dakika nyingi.
Sasa nataka niulize swali. Na swali ambalo ninalouliza nataka nijibiwe kama ninavyouliza swali langu. Na swali langu sitaenda nje ya kile ambacho nimekifundisha. Ninauliza swali kwa kile ambacho nimekifundisha. Naomba tusome Qur'ani 4:79. Hapo ndipo naulizia swali. Hapo ndipo naulizia swali. Naomba tuisome.
Katika Qur'ani 4:79, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hata yakakupata hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Swali langu ndani ya mada, hawa waliompeleka Muhammadi kuwa mtume, Mungu akiwa shahidi, ni akina nani? Hapo inasema ya kwamba Mungu amempeleka, imesema Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni shahidi wa nini? Sio ya kwamba ati mimi ni shahidi nikikutuma. Andiko linasema Mwenyezi Mungu ni shahidi wakimpeleka kuwa mtume, nasi tumekupeleka kuwa mtume, tumekupeleka kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni shahidi. Hawa waliomtuma Muhammadi, Mungu akiwa shahidi, ni akina nani? Hapo ndipo swali langu linaulizia. Sasa tunaenda katika kitabu kinaitwa, nisaidie, Ar-Rahiq al-Makhtum 104. 104. Si unaona hata hajiwezi. Mtu anarukaruka kama anaumwa. Ar-Rahiq al-Makhtum.
104 inasema.
Alafu naweka kamera hapo unaonyesha hawa watu na furugu zao hao.
Tuanzie hapa, huyu ndiyo Namusi ama katika.
Anzia hapo tu, hapa juu hapo. Hapa.
Hapa.
Hapa hapa.
Huyu ndiye Namusi, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu.
Anzia juu kidogo, lakini kwa sababu ya muda. Wale ambayo wanaogelea hapo, yule ambaye anaongea hapo ni nani? Ni Waraka. Ni Waraka anaongea. Sasa soma katika kipengele ya mwisho hapa umalizie.
Inasema Kipengele ya mwisho.
ndio.
Baada ya siku hiyo, Waraka hakuishi siku nyingi.
ndio,
Akafariki dunia na wahai ukakatika.
ukasimama, Ukakatika, wahai ukakatika. Wahai unakatika baada ya Waraka kufa. Sasa uhusiano gani ulikuwa wa wahai na Waraka? Kwa sababu Waraka kufa, wahai unakatika. Kwa hivyo Waraka anasema wewe ni mtume. Waraka ndiye anamwambia wewe ni mtume, na Waraka hakuwa hata Muislamu. Kwa hivyo swali langu 4:79 Qur'ani, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa waliompeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu akiwa shahidi, ni akina nani? Naomba jibu.
Asante sana mwenyekiti kwa hekima yako. Jambo la kwanza kabla sijaingia kwenye swali lake amesema, amerudilia kwamba andiko iliposema kwamba manabii ni wa uongo ni wa Kristo. Amesema si wote. Andiko la kusema si wote hakuna. Hiyo ndio jambo la kwanza. Hakuna andiko lolote ambalo linasema Wakristo si manabii wa uongo. Andiko hilo hakuna. Pale umeongeza wewe. Lakini kitabu kilisema Wakristo ni manabii wa uongo. Baadaye wewe utakuja hapo uniulize wapi na wewe wanaandika wote, nitakupa andiko. Si unaona wewe unasema mbona mimi sisemi? Lakini mimi sikukatazi kwa sababu mnasaidiana. Kitu kingine umesema kwamba nilifikiwa na majini nikawasomea Qur'ani. Unashangaa mtume kufikiwa na majini, mtume akawasomea Qur'ani, inakushangaza. Ndio unataka kutengeneza tu vitu tu vitu. Sio kama Muhammad ilitumwa na majini. Mathayo 4:1 inasemaje? Yesu alifikiwa na shetani na Yesu akamhubiria maneno ya Mungu. Luka 4:1 mpaka 9 na Mathayo 4:1 mpaka 9. Sio maana ya kuisoma, watu wote wanajua. Yesu alitokewa na shetani, shetani akataka ampe hoja zake za kumpoteza Yesu, na Yesu naye akampa hoja za kupinga ile maneno ya shetani, lakini alimhubiria maneno ya Mungu. Kilichotokewa Muhammad na kilichotokewa kwa Yesu sawa sawa. Hiyo sio shida, soma usiku na kurupuka. Kingine umesema kwamba Kesede hakukataa kuwa sikumjibu. Nilisema hukunijibu kwa sababu wewe ulikuwa unaongelea kwamba eti mimi nilisema kwamba nimemgusa Yesu na hali mada si Yesu. Mimi sijagusa Yesu, nimegusa Qur'ani, kitabu cha Muhammad. Unasema sisi, na mimi nikaulizia sisi tumewatuma mitume, nikakwambia je, Khadija na Waraka ndio wamewatuma mitume? Ukashindwa.
Kwa hiyo swali langu haukuweza kulijibu. Nakuja kwa swali lako. Unasema hivi, hawa waliompeleka mtume wanaosema sisi ni kina nani kama si Waraka na Khadija? Si ndio swali? Sawa. Sisi ni kina nani kama si Waraka na Khadija? Msomaji, tusomee Qur'ani 15:20 mpaka 21. Saleh Farsi, kisha utatusomea asili ya uongofu. Ukurasa wa 221. Qur'ani hiyo. Tusomee Qur'ani 15:20 21. Sikiliza hawa sisi ni kina nani? Ndacha mimi nitakufundisha Qur'ani hujui, Biblia hujui. Yaani usi unathubutu kutanguliza maneno ya kujipiga kifua, haujui kitu. Mimi ndio ningetakiwa nijipige kifua kwa kukwambia wewe acha kuwa unajipambania pambania vya uongo.
Ndiyo.
Soma hiyo.
Qur'ani 15:20 21 inasema,
Andika andiko hilo, usiulizage tena hilo.
na tumekufanyieni humo vitu vya kuendesha maisha yenu.
Unaona bana, Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, na tumekufanyieni. Ile sisi bado inatumika, uwingi huo bado unatumika. Twende kazi.
Na tumekufanyieni humo vitu vya kuendesha maisha yenu na vya maisha ya wale ambao mume wamiliki, wala nyinyi sio wenye kuwaruzuku.
Endelea. Twende kazi.
Waruzukaji wa hakika, waruzukaji wa hakika ni sisi Mwenyezi Mungu.
Unaona, pole pole. Waruzukaji, rudia tena.
Waruzukaji,
Yani wenye kuruzuku,
waruzukaji wa hakika ni sisi.
Bas, wenye kuruzuku watu, viumbe, kuwapa uhai, kuwapa uwezo ni sisi. Na yeye aliuliza, hii sisi ni nani kama si Waraka na Khadija? Malizia hiyo, sisi ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar. Usiulizage tena hilo. Alafu kitu kingine anasema hivi, kuna manabii ambao hao manabii wakati Waraka na Khadija walipomwambia Mtume Muhammad haikumaanisha kama ni Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa shahidi. Tusomee tafsiri yake 479, ufafanuzi wake katika asili ya uongofu. Tusomee pale ukurasa wa 221.
Ndiyo, inasema ikamaliza aya kusema, nasi tumekutuma ewe Nabii Muhammad,
Nasi tumekutuma ewe Nabii Muhammad
kwa watu
Hii ni 479. Naam, tumekutuma kwa watu maana wote.
wote wa mataifa yote ya ulimwenguni, wafalme wao na raia zao,
Tupe maana. Maana yake Yaani tumekutuma kwa watu wote ulimwenguni na wafalme wao, tumekutuma we Muhammad. Hiyo sisi hiyo. Twende kazi.
weupe wao na weusi wao, kuwa mtume
Ndio kuwa mtume.
wetu,
Mtume wetu.
ili ufikishe ujumbe wetu kwa watu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha kwamba wewe Nabii Muhammadi ni mtume wake.
Malizia. Malizia. Bas.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Wa Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ni shahidi kwa kukutuma. Kwa hiyo ile sisi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Bwana mwenyekiti, labda tuwe tunacheza mchezo wa karubadika, lakini ningeomba usikilize andiko nililolitoa na swali ambalo niliuliza. Kwa akili ya Kisedei, mahali popote pameandikwa sisi, anaenda analijibia swali ambalo nimeuliza. Sasa nitarudia aya, alafu na mimi nitoe mahali ingine inaitwa sisi, na mimi bado niseme bado ni hao. Soma Qur'ani 4:79. Soma tusikie.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Kila aya iko na muktadha wake. Sikiliza muktadha wa andiko. Wacha kukurupuka tu. Soma msomaji,
na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi. Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Nasi. Hapo kuna nini?
Kuna koma,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa kuna nini hapo?
mtume, Full stop.
Kuna full stop, sio koma.
Naam.
Full stop ina maana ya kwamba hiyo statement imeisha. Tumekupeleka kwa watu 2 mstari wa 14. Na mimi wacha nikutafutie mahali ingine imeandikwa sisi bado. Jibu swali yenye nimekuuliza. Qur'ani tumeisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunajua muna jibu. Soma msomaji.
72 Suratul Jinn inasema 12, nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda.
Ndio. Qur'ani 72:14.
14 nasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Inasemaje? Hapo pameandikwa jina gani?
Nasi.
Na yeye akatoa mahali pameandikwaje? Nasi.
Nasi.
Sasa nikisema nasi hapo atakuwa ni nani?
Kwenye hii Qur'ani ni jini, Naam.
Kwenye hiyo aya ni majini. Kwa hivyo nikisema basi Muhammad alitumwa na majini, si nitakuwa nimetumia akili kama zake Kwa sababu yeye akipata mahali imeitwa nasi, anasema ndio walituma nani?
kabisa? Na Mungu.
Ndio walimtuma Muhammad kwa sababu iko nasi. Lakini muktadha wa aya niliyotoa iko na muktadha wake. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Full stop. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni mwingine na waliomtuma ni mwingine. Kama andiko hiyo lingekuwa nasi Mwenyezi Mungu amesema nasi tumekutuma, nasi Mwenyezi Mungu ndiyo shahidi, ingekuwa angalau. Lakini sema tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wenye kumpeleka ni wengine, lakini Mungu ni shahidi. Nikauliza, hawa walimpeleka kuwa mtume ni akina nani Mungu akiwa shahidi? Njoo jibu swali Kesede. Wacha kujipiga kifua brother. Njoo jibu swali langu. Waliomtuma Muhammad Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Hata kama ni kuogelea sisi Mwenyezi Mungu anaweza kukuongeza kingine. Hebu nisaidie Qur'ani 18:65. Dakika imeisha. Haya.
Ndacha, acha kujivika, acha kujifunikia, umeishiwa hoja. Kinachobakia kwa Ndacha ninachokiona, ndugu zangu watazamaji wote kwa jumla, yani ninasema kwa uhakika, siseme kwa ushabiki wala sisemi kwa vita ya mvutano. Uhakika wallahi, ninachokiona kwa Ndacha, anasikia tu aibu ya kusema jamani, nimeishiwa hoja. Ameishiwa hoja, anashindwa tu kuja kutamka jamani, nimeishiwa. Ni kuja tu kukakamia kuweza kufunika aibu yake, kwa sababu kile alichokuwa anatarajia na kutangaza naenda kuzima Uislamu kwa hoja hii, inakuja kutokea ni kinyume na hivyo, mpaka anachemka. Sasa anashindwa namna atakavyosema kwamba jamani, nimeishiwa hoja, basi tuanze mengine. Ndo anataka afunikie funikie aibu. Ni aibu Ndacha. Jambo la kwanza, wewe umesema kwamba mimi nisijipige kifua, na hali ya kuwa sijipigi kifua. Mimi niko naongelea kufinya hoja zako za uongo unazopachika. 4:79 umeuliza ni wanani hao kama si Waraka na Khadija? Nimekupa 15 20 21. Qur'ani Saleh Farsi inasema sisi ni Mwenyezi Mungu. Hautosheki tu. Ulikuwa mtu wa kusema nimetosheka, kwa sababu majibu yangu inakwenda sawa na swali lako. Sisi ni wanani? Nimekupa andiko ni Mwenyezi Mungu, lakini hautosheki, unakuja kuongeza sasa. Mbona inasema nasi tulikutuma kuwa mtume? Point. Sasa hiyo point ndio inamaanisha nini? Ndio inamaanisha kama hawa sisi sio Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nimkomeshe Ndacha. Ile ile 4:79 endelea mpaka 80. Itumalizie kabisa habari ya mimi na Ndacha, itumalizie kabisa, wala tusiwi tena na mkokotano. 4:79 usome na 80.
Sawa. 4:79.
Alafu twende pale kwa majini alipotoa ya 72:14.
Sawa.
Eti sisi ni majini. Tutaenda hapo hapo tuone wale majini wamesemaje. Twende kazi.
Ndio, 4:79 inasema, Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
twende haraka. naam, Naam.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Point.
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende kazi.
Nasi
hapo sasa. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Sasa endelea tusikie sasa 80 inajibu aje.
Mwenye kumtii mtume.
Unaona hapo inaendelea, mwenye kumtii mtume Muhammadi
sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu.
Unaona, anayemtii mtume anamtii Mwenyezi Mungu, sio amemtii Waraka na Khadija. Anamtii Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Kwani anayoamrisha mtume,
anayoyasema bwana mtume Muhammadi
sallallahu alaihi wasallam yametoka kwa Mungu.
Basi Allahu Akbar. Nyenyekea, tulia. Kama unaishiwa hoja sema tu, si kwamba watakuua utabakia Ndacha, hautabadilika. Ameongezea neno, amesema kama Kesede anaongelea kuhusu sisi baada ya kujibiwa Ndo anaongezea kaneno kaswali. Kama atasema sisi, acha nimpe ingine sisi. Mimi sikusema kila sisi. Ni mpaka maandiko iseme. Akatoa 72.
Kitabu anasema hujapitia. Hiki akizungumzia utume kisomo hapa. Alikiweka anasema hujapitia. Sija kaongea tumemuogopa.
Kweli kweli. Lazima tumfanzie haki.
Soma. Soma. Nilijiwa.
Soma hiyo haraka haraka. Eti sijakipitia.
Akizungumzia utume hapa.
Soma hiyo.
Sawa. Nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
Anazungumzia mtume kwenda kuwasomea majini, sio utume.
Bas, haiko utume. Hiyo imetosha. Alikuwa amepachika.
Chika tu.
Kapachika vya uongo. Ndio jinsi anavyofanya kwenye mitandao. Twende sasa 72 aliposoma kwamba sisi, kumbe kila sisi ni Mwenyezi Mungu. Twende 72:14. Twende haraka haraka.
Sawa.
Surati Jini.
72:14 inasema,
Aliposikia neno sisi ndo anataka kusema kumbe sisi ni majini.
ndiyo
Kisha uunganishe majini ndio alimtuma Muhammad. Weye. Kwenye Qur'ani huwezi ukapachika, walimu wapo. Qur'ani ndio kitabu chao. Malizia hiyo.
72:10, 72:12 inasema, 14 inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
14, anza 14 alikosoma yeye. Aya, sasa rudia 12 sasa. Hao sisi ambao tunawapata ni majini.
Ndiyo,
Twende kazi.
12 inasema, nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu.
Kumbe hawa majini kwa wingi wao wanajua kwamba hawawezi kumshinda nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ikiwa na maana kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna manini tofauti.
Majini.
Kaa kimya wewe, hujui kitu.
Chochote. Piga piga makelele tu hapo.
Wewe subiri nao pande baadaye kutana na Berishiriwa akunyooshe vizuri.
Nadhani naacha.
Sasa ule upande wote wa majibizano umekamilika katika dakika 20, dakika 10 10 na maswali kwa pande zote. Nikifikiria naona kama muda unatosha, tupandishe mada ya pili. Au sio? Nafikiri imeeleweka, tumwache msikilizaji achuje. Ngoja niangalie mada ya pili hapa, niziwekee time. Tunaunganisha tu. Si mko sawa walimu?
Twende tu, hamna shida.
Mwalimu upande wa pili mko sawa?
Tukikata tuambie watu tukate tuingie kwa mada ya pili.
Okay.